Wetu ndiwe mtukufu na mkamilifu, muweza mapenzi yako.
Gani kunifia mimi? Yesu akafa msalabani, kuniponya akalipa deni. Ni la ajabu ya jinsi gani kunifia mimi, kunifia mimi, kunifia mimi. Ni la ajabu ya jinsi gani kunifia mimi. Ni yeye huyo tangu asili, na nilipotangatanga mbali, alikuja kwa upole kweli kuniita mimi. Ni yeye huyo tangu asili, na nilipotangatanga mbali, alikuja kwa upole kweli kuniita mimi.
Na Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Leo ni Jumapili ya pekee.
A very special Sunday.
Kila siku ina mambo yake.
Every day with its own affairs.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu wa baba yetu mwanzilishi
We thank God of our founder Father
kwa kutuleta pamoja asubuhi ya leo,
for bringing us together this morning.
tulinda wiki yote,
He has secured us the whole week.
ametuokoa na kila kizuizi,
He has saved us from all the obstacles.
ametulinda mabarabarani,
He has secured us on the ways.
tumesafiri hapa na pale tukiwa salama,
We've traveled to various places safely
tukiwa na shukrani kubwa kubwa kubwa
with great gratitude
kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
to our Lord Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Kwa kumpigania mama yetu hata amekuja pamoja nasi,
Fighting for our mother today, she's here.
kuonyesha ya kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Showing our God is together with us.
Tukimwomba anasikia.
We pray he hears the prayers.
Ishara zinafuatana na wale waaminifu.
The signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasemao enzi ya uponyaji imepita,
Those who say the era of healing is past, it is you who no longer believes again.
ni wewe ndiwe huamini tena. Vita alivyokuwa navyo ni vya kuwa angetapatapa huko na huko na huko na huko,
The battle she had, she could stay far,
lakini Mungu wao
but God of, in the name of Jesus,
katika jina la Yesu ametimiza uzima.
has fulfilled life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mimi nikiona mambo kama hayo sikati tamaa.
When I see such things, I don't despair.
Hata wewe usipoamini, mimi naamini
You too, when you don't believe, I do believe
kwamba Bwana Mungu wa baba mwanzilishi yuko pamoja nasi, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
that the Lord God of our founder Father is working. God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Kristo Yesu alisema katika Paulo, ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana
Christ Jesus said in Paul, when you confess Jesus is the Lord
na kuamini moyoni kwamba yeye Mungu alimfufua kutoka wafu,
and believe in your heart that God raised him from death, you shall be saved.
utaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kabla hatujaendelea,
So before we move forward,
nawaomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Pastor Ismail atufungulie ibada kwa maombi.
Pastor Smiley to start the service with a prayer.
Asante Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Umetuvuta sote Bwana kutoka sehemu mbalimbali kutuweka mbele za mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu Mwokozi umetuandaa tayari kwa ajili ya hilo neno. Ninaamini Mwokozi mwema utatujalia, utasaidia Bwana kila mmoja kumuunganisha na mtumishi wako Bwana, ili tuweze kusikia na kuelewa na kujifunza yote ambayo Bwana ametutakia asubuhi ya leo. Nami Bwana na hakika utamtia nguvu mtumishi wako kunena na maisha yetu, kunena na mioyo yetu, ili Bwana tukapate kufaulu katika mengi ambayo Bwana hatujakujua kwayo. Nashukuru mwana wa Mungu, nikifunga ibada hii mikononi mwako Bwana, nikiamini uko pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana. Amen.
Amen.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Mlio hapa, mlio nje, kote duniani.
Those who are here, those who are outside, all over the world.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Anasema kila amchaye yeye anakubalika.
He says, whosoever fears him is accepted.
Anakubalika.
He is accepted.
Kumcha ni kumpenda.
Fearing him means loving him.
Kumcha Bwana ni kupenda Bwana Mungu.
Fearing the Lord is loving the Lord God.
Dhiki iko, matatizo yako, lakini umesimama kumtazama yeye.
There's tribulation, there are complications around, but you are standing firm, trusting in him.
Huko kunaitwa ni kumcha Bwana, huko kunaitwa ni kupenda Mungu.
That's why you are called to be fearing God, and it's called to be loving God, because love believes in all, love perseveres in all, love doesn't count evil.
Maana pendo linaamini yote, pendo linavumilia yote, pendo halihesabu mabaya. Tusomee Matendo 10:34.
Read for us Acts 10:34.
Mtu mmoja anatokana na taifa nyonge lisilotambulikana,
One, from a very inferior nation,
lakini Bwana akampa kumpenda, akapewa kupenda ndani ya moyo wake.
but the Lord gave him to love. He was given to love in his heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Akapewa kupenda moyoni mwake.
He was given to love in his heart.
Ametoka taifa nyonge
He has come from an inferior nation.
ambalo hata wahubiri kwenda kuhubiri wanakataa.
The preachers rejected to go and preach there.
Sijui ilikuwa ni wapiga watu,
I don't know whether they were fighting people, but he loved.
lakini yeye akapenda yeye. Yeye akapenda yeye.
He went ahead loving.
Yeye akapenda yeye.
He went ahead loving,
Wapa watu sadaka na kumcha Mungu daima.
giving people alms and fearing the Lord forever.
Kuwapa watu sadaka na kumcha Mungu.
Giving people alms and worshiping God.
Bwana akamtokezea.
The Lord manifested himself unto him.
Akamtokezea Bwana saa za mchana.
He appeared at midday.
Akamwambia Kornelio, pendo lako limedhihirika kwa Mungu.
He told him, Cornelius, your love is seen before God.
Sasa nimejua unanipenda,
Now then, I've known you love me,
lakini kuna mambo bado natakikana uokoke nayo.
but there are things that you still yet you ought to be saved from.
Tuma watu Yafa, kuna mtu atakuja kuambia la kufanya lingine.
Send people to Joppa. There's one will come and tell you something else to do.
Ukaja mtu Simon
One came, Simon,
kamuombea na kumfundisha yale mengine ambayo yanampaswa kupenda.
and prayed for him and teaching him what else he had to love.
Lakini kwanza ameonyesha pendo kwa haya mambo mawili, kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu.
But first of all, he has shown love through these two things here: giving people alms and praying to God.
Amedhihirika kupenda kwa haya mawili haya.
He has been seen in loving in these two matters here.
Anaongezewa kwa nini?
He is increased. Why?
Maana anacho kinaonekana pendo,
Because he has something with him, physical love.
ndio anaongezewa lingine.
That's why he's increased more.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nakwambia Mungu anafanya kazi na wapendao.
That's why I tell you, God works with those who love.
Hakuonekana Mungu bure kwa Kornelio.
God was not seen in vain to Cornelius.
Mengi hawezi, lakini amejua mawili, kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima.
Many could not do, but he has known two issues: giving people alms and praying to God perpetually.
Akaitwa mcha Mungu, yeye na nyumba yake.
He was called a God-fearing person, him together with the house.
Haya maneno mawili hakuyafanya kwa ulegevu,
He never did with hesitation these two, giving people alms and praying to God perpetually.
kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima. Akadhihirisha kupenda
He manifested loving in this,
kwa uaminifu kwa haya mawili.
through faithfulness in these two matters.
Amen.
Amen.
Akadhihirisha kupenda kwa haya mawili.
He showed his love in these two issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaonekana.
God appeared unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaonekana.
God was seen in him.
Mungu akaonekana.
God was seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo Mungu anaonekana.
Even today, God is seen.
Mungu anaonekana.
God is seen.
Hakuone angalau umwaminifu kwa moja mawili na umesimama kwa hayo.
To see you at least, you are faithful in one or two, and you are standing in that.
Hili huwezi, hili huwezi, lakini uko ndani unapenda.
You are not to do this and this, you are not able. But in you, you love.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakutia nguvu.
He'll strengthen you.
Atakutia nguvu.
He'll strengthen you.
Tusomee hapo.
Read for us.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Basi.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema Mungu hana upendeleo.
He said God is no respecter of persons.
Ni Bwana Yesu huyo.
It is the Lord Jesus, that is.
Na ni Petro kweli.
And it's Peter truly.
Ameenda kwingi kuhubiri,
He has gone to so many places preaching,
lakini kwa kina Kornelio huko alikuwa ni marufuku akanyagi.
but where Cornelius comes from, he could not step in that area.
Na si yeye tu, wahubiri wote hawaendi.
Not only him, all the preachers could not step in that area.
Lakini Kornelio ijapo kweli anatokana na taifa la kudharaulika, lakini yuko katikati ya watu hao wa kudharaulika, lakini yeye akapenda Mungu.
But Cornelius, though truly he comes from a despised nation, but is in the midst of the same people who are despised, but he loved God.
Yeye akapenda, maana Mungu anafanya kazi na wapendao.
He loved. Because God works with those who love.
Yeye akapenda, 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 akapenda.
He loved. He loved. And loved. He loved. And loved.
Yuko katikati ya wasioamini,
He is in the midst of those who don't believe,
wasiopenda, lakini yeye akapenda.
those who don't love, but he loved.
Mungu akaonekana kwake.
God was seen in him.
Kwa nini wewe Mungu asionekane kwako?
Why shouldn't God be seen in you?
Maana hupendi.
Because you don't love.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukajaliwa kupenda.
Should you be enabled to love
Kupenda.
and love?
Ndio ukiona mtu wokovuni
That's why when you see one in salvation,
baraka zake ziko tofauti na wengine, amani yake ni nyingi kuliko ya wengine, nategemea pendo lake.
his blessings are different from other people. His peace is much than others. It depends on his love.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani yake iko vingine kuliko wengine,
His peace is different from the rest
maana yeye yuko katika pendo la Mungu. Yeye si kwamba makwazo hayaoni, si kwamba hadharauliwi, lakini ana pendo la Mungu ndani.
because he's in the love of God. Know that no offenses in life, know that it's not despised, but he has the love of God in him.
Si kwamba wamuona ana amani kwa sababu kila kitu anacho, ana pendo la Mungu.
Know that you see him with peace every time because he is rich of everything. He has the love of God in him.
Na pendo huamini yote.
And love believes in all.
Kuna kupungukiwa, kuna kuwa na vingi, kuna kuwa na vichache, kuna kushiba, kuna kuwa na njaa.
There's lacking, and also there's being rich, there's having little, there's being filled, and there's going without food.
Sasa utamwona yeye furaha yake iko tofauti.
Now, you will see his joy is different.
Utafikiria siku zote anashiba, siku zote ni za uzima.
You will think maybe he's filled every day. All days of good things.
Sasa kuwa anaongea na wewe, lakini ana vita mahali hapa mwilini mwake.
He may be talking to you, but he has a battle in the body.
Lakini yeye anaamini Bwana Yesu alipigwa nipone.
But he believed the Lord Jesus. He was struck, he may be healed.
Anafurahi yeye katika.
He rejoices.
Kesho unamuona ameinuka.
Tomorrow you see him rising up.
Ameinuka.
He has gone up.
Wakati wewe una vita kidogo umelala kitandani.
At a time, minor things you lay on bed.
Hata si vya unalala kitandani, umelala kitandani.
Very minor thing you lay on bed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kufikiria hawa jamani, wandugu na wadada hawa wamejaza furaha, kwani watu wanapendaje, wanafanyaje kwa Mungu?
That's why you can think these people dear, these brethren filled with joy, how do they do before God? No, it is love they have in them.
Ni pendo wako nalo. Si kwamba dhiki hawaoni maishani, si kwamba maishani hawaoni upungufu, si kwamba maishani hawaoni matatizo, lakini hata katikati ya matatizo wao wanajifurahisha kwa Bwana.
Know that they don't experience complications. Know that they don't lack in life. Know that in life they don't see problems. But in the same problems, they rejoice in the Lord.
Wanaamini neno linasema, na wewe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
They believe in the word saying, and you shall rejoice and delight yourself in the Lord, and he shall give your heart desires.
Utajifurahisha kwa Bwana, atakupa haja za moyo wako.
You will delight yourself in the Lord, he'll give your heart desires.
Dhiki iko, mapungufu yako, lakini Uone mtu anajifurahisha kwa Bwana katika upungufu haachi sadaka ya kupendeza Mungu, katika upungufu haachi zaka.
There's tribulation, there's shortage in life, But you see one delighting himself in the Lord. In the same shortage, he offers unto God alms. In shortage, give tithe.
Utaona mtu huyu baraka zake ni tofauti katika upungufu, lakini akiwa na korokoro mbili anamwambia jirani, shika hii moja.
You will see this person, his blessings are different. In the same shortage, but whenever he has two things, he shares to the neighbor one.
Utafikiria amejaa vitu.
You'll think maybe he's rich of everything.
Ni pendo alilo nalo.
No, it is love he has.
Kesho unamuona ana baraka zilizo nyingi.
Tomorrow you see him, he has a lot of blessings.
Utafikiria ana vingi, ni pendo.
You think maybe he's rich, it is love.
Pendo la anajifundisha ukarimu.
He's learning kindness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo, katika ukarimu mkijitahidi,
Because the Bible says, in hospitality when you are diligent, you need to be determined.
ni ufanye kujitahidi. Katika ukarimu mjitahidi,
In kindness, you should be determined.
katika dhiki muwe na subira.
In tribulation, be patient.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Ndio tusomee tena hapa.
Read for us the same.
Mungu hana upendeleo, yuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote yule, lakini ategemea pendo lako likoje.
God is not respect of persons. He is ready to work with everybody. But it depends on your love.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Kila mtu amchaye Mungu anakubalika.
Whosoever fears God is accepted.
Pengine mweza kuwa na maswali, mzee yuko wapi?
You may be questioning, where is our elder?
Mzee ni mzima, mzee Zia ni mzima tu, ameenda injili huko Mtwapa.
It's very much okay. Our elder here is very much okay. He has gone to minister in Mtwapa.
Msikose kusikiliza kwa sababu nasema mzee
Don't fail to listen because you question where he is.
yuko Mtwapa huko anahubiri habari za Yesu Kristo,
He's in Mtwapa. He is preaching about Jesus Christ.
ndio maana muone hapa.
That's why you don't see him here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kama ulikuwa una maswali yaache maswali, nisikilize.
Now, if you had questions, do away with questions. Listen now.
Amen.
Amen.
Anasema Mungu hana upendeleo,
He says, God is not respect of persons, but whosoever fears him is accepted.
bali kila amchaye yeye anakubalika. Wataka ukubalike, ujaliwe kupenda Mungu.
You want to be accepted? Be enabled to love God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye hana upendeleo.
Because it's not respect of persons.
Ndio baraka za mtu, amani ya mtu inategemea pendo lake.
That's why somebody's blessings, somebody's peace, it depends on his love.
Petro siku moja akakaa na Bwana Yesu,
Peter one day sat with the Lord Jesus.
anafanana na upendo mwingi.
He sounds to be loving so much.
Amekaa na Bwana Yesu, ameparara miguu, pengine ana maji, hajali Yesu, angaa maji ya kuosha uso, ya kuosha mikono, ya kuosha miguu.
He has sat with the Lord Jesus. He has water. He doesn't matter to give Jesus water to wash the feet.
Yeye anaona huyu Yesu ni mwana wa Mungu na ana mwili wa binadamu.
He says, Jesus is the Son of God and is human in form.
Unataka kuosha miguu, kumekucha asubuhi, na kuosha uso.
You want to wash your feet, it's morning, and washing your face.
Kukaja mwanamke mmoja hapa akaangalia miguu ya Bwana Yesu imeparara na nini.
One lady came. When he looks at the feet of the Lord Jesus, they are very white. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye akawa akitoka machozi yake anamwagia miguu na kuipangusa.
She could weep and wipe the feet of Jesus.
Bwana Yesu akashangaa, mimi Petro nimekaa na wewe muda huu wote,
The Lord Jesus was surprised. Peter, I've stayed with you all this time.
hukunipa maji,
You never gave me water.
hukunipangusa miguu yangu, lakini mwanamke huyu
You never wiped my feet. But this woman here,
hata haoni aibu, kitambaa hana, ananipangusa miguu yangu na nywele zake.
she's not ashamed. She doesn't have material, but she's wiping my feet with her hair.
Ameenda kutafuta maji huko, anakuja muosha miguu Bwana Yesu.
She has gone to salt water and comes to wash the feet of the Lord Jesus.
Na Petro, umekaa na mimi muda huu wote, hujaniosha miguu, hujapangusa miguu yangu.
And Peter has been together with me all this time. You haven't washed my feet. You haven't wiped my feet.
Na Petro nafaana amejaa pendo, lakini akapitwa na mwanamke yule,
And Peter sounds to be full of love. But he was surpassed by this woman
maana amefanya tendo lilo la pekee, upendo uliozidi mwingine, kutoa kulikozidi mwingine, si kule kwa kawaida tu, mimi zaka yangu ni hii na mimi sadaka yangu ni hii.
because she has done an extraordinary act. Love more than giving like any other person. Not only ordinary giving, my tithe is this and my alms is this.
Hata siku umeongezeka, wewe ni pale pale tu.
The days are increasing, but you're still in the same.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Akasema huyu ijapokuwa dhambi zake ni nyingi, lakini amesamehewa.
He said, this one, though her sins are many, but she has been forgiven.
Maana asamehewaye dhambi nyingi huwa huyo amependa sana, na asamehewaye kidogo huwa amependa kidogo.
One who is forgiven many sins, that way has loved much. And one who is forgiven little, that way he has loved little.
Haleluya, huwa amependa kidogo.
Hallelujah. That way he has loved little.
Somee Luka 7:44 teremke.
Read for us Luke 7:44.
Anabusu Bwana Yesu, anambusu Bwana Yesu, anambusu Bwana Yesu miguu yake, huku akiipangusa na machozi yake na nini.
She's kissing the Lord Jesus. She's kissing the Lord Jesus. She's kissing the Lord Jesus and wiping him with her tears.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko anapaka mafuta kichwa cha Bwana Yesu.
And smearing oil. Okay.
Na Petro amejaa huo mafuta mengi, lakini anasema Yesu huyo hata hana haja, maana yeye ni mwana wa Mungu, yeye
And Peter is full of the oil. But he says he doesn't need the oil because he's the Son of God.
na mwana wa Mungu kweli, lakini yuko mwilini kama wengine.
And the Son of God truly, but he's human like any other person.
Yeye naye ana haja na mafuta ya kupaka kichwani mwake.
Him too needs the oil to anoint the head.
Petro yeye hajali.
Peter doesn't care.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia 44.
Read for us Luke 7:44.
Mungu anafanya kazi na wapendao katika kuwapatia mema.
God works with those who love in giving them good things.
Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simioni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
And he turned to the woman and said unto Simon, Seest thou this woman? I entered into thine house. Thou gavest no water for my feet, but she hath washed my feet with tears and wiped them with the hairs of her head. Thou gavest me no kiss, but this woman, since the time I came in, hath not ceased to kiss my feet. My head with oil thou didst not anoint, but this woman hath anointed my feet with ointment. Wherefore I say unto thee, her sins, which are many, are forgiven, for she loved much. But to whom little is forgiven, the same loveth little.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliingia nyumbani mwako hukunipaka maji kwa miguu yangu, bali huyu tangu nimeingia amenidondoshea machozi miguuni mwangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
I got to your house, you never washed me, my feet. But this one, since I came in, she dropped the tears on my feet and wiped her hair.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hajaacha kunibusu sana miguu yangu.
You never kissed me, but this one, since I came in, she has not ceased kissing my feet.
Hukunipaka kichwa changu mafuta, lakini huyu tangu nilipoingia nyumbani mwako.
You never oiled my head, but this woman here, from the time I came unto thy house,
Angalia, Petro yuko nyumbani, Yesu yuko nyumbani kwake na anakosa baraka zilizozidi hapo, maana anamchukulia, amemzoea, amezoea.
Jesus is in Peter's place, and he misses the blessings here because he is used to him. He is used to.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko nyumbani mwake kabisa, lakini anakosa baraka zilizozidi,
Jesus is in Peter's place truly, but he misses the blessings
maana ana mazoea. Wewe
because he's used to.
anamchukulia, amemzoea, ni mwana wa Mungu,
He's used to him, Jesus. He's the Son of God.
ndiyo ni mwana wa Mungu,
Fine, he's the Son of God.
yuko rohoni kweli, lakini kumbe ana miguu yataka kupanguswa.
He is spiritual truly, but he has the feet to be washed.
Petro hajali. So unaweza kuwa ndani ya Kristo Yesu kweli, lakini uone baraka zako na amani yako na uzima wako na furaha yako haijai kama ya wengine.
Peter doesn't care. So you may be in Christ Jesus truly, but to see your blessings and your peace and your wellness and your joy is not plenty like other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Inategemea pendo lako kwa Mungu, maana Mungu hana upendeleo.
It depends on your love. Because God is not respect of persons.
Haleluya. Mungu hana upendeleo.
Hallelujah. God is not respect of persons.
Wewe una wakati unaweza kasirika hata utukane jirani,
There are times you can be annoyed and even insult your neighbor.
kisha unapiga makofi.
Again, you're clapping.
Pendo la kusamehe huna.
You don't have this love to forgive.
Na mwingine yeye yuko hata atendewe baya vipi, ana upendo wa kusamehe, ana upendo wa kuachilia, ana upendo wa kuvumilia.
And one is there, whatever evil is done unto him, he has the love to forgive. He has the love to pardon. He has the love to long suffer.
Haleluya!
Hallelujah.
Ana upendo wa kuhesabu wengine bora.
He has the love to esteem one better.
Hata ametendewa lipi baya
Evil is done unto him in his heart.
hapa moyoni, hata kukainuka ugomvi, anajizuia, anamwambia shetani muongo, aliyemtumia ndugu yule aninenee haya si yeye, ni shetani.
Even if wrangles rise up, he hinders them. He tells the devil, you are a liar. Whoever enslaved this brother to speak this to me is the devil, not him.
Anajua ni pepo ananiwinda, yale ametamka dada yule na ndugu yule, lengo shetani ananiwinda mimi nikasirike, nimtende Mungu dhambi.
He knows if the devil's talking for me, whatever this sister talked unto me, the devil is talking for me to be annoyed and commit sin to God.
Pepo toka kwa jina la Yesu.
The devil, get out in the name of Jesus.
Si kwamba atendewe ya kumuudhi, lakini ana pendo la kusamehe na kuachilia, anahesabu wengine bora.
Know that offenses are not done unto him, but he has the love to forgive and pardon him. He's esteeming other people better.
Utaona furaha yake si kama, haleluya.
You'll see his joy. Hallelujah.
Utaona amani yake si kama ya wengine.
You'll see his peace is not like any other person's peace.
Utaona uzima wake si kama wa wengine, maana ana upendo
You'll see his wellness is not like any other person's wellness, because he has the love
wa kuachilia na kusamehe na kutolipiza kisasi.
to pardon and to forgive and not paying vengeance.
Wakati wewe za kulipiza kisasi,
At a time you can pay back vengeance
maana hutaki kufanywa mjinga,
because you don't want to be fooled.
lakini ukifika kwa kuimba utaimba vizuri vyenyewe, lakini kuna mahali hujapenda mtu akufedheheshe, akutendee yasiyo, utasema mimi siwezi kuwa mjinga namna hii.
But should you get to singing, you will sing very well. But there's a point of not loved. Want to dismay you and do ill unto you. Okay, you say, I can't be fooled here.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu anifanyie mjinga, aninenee haya na haya na haya, tena ninyamaze.
One to speak this and this unto me, then I just go quiet.
Nimeokoka kweli, lakini hapa mtanisamea.
Okay, I'm truly saved, but this area, you'll forgive me.
Una Yesu kweli, uko naye kweli, lakini kuna mahali hata ameparara humpaki mafuta.
You have Jesus next to you truly, but there's an area is you don't anoint him.
Anakutazama Bwana Yesu, uko naye kweli nyumbani kwako, moyoni mwako, lakini anakungoja hapa akuone umesamehe ili akuhesabie haki.
He's looking at you, the Lord Jesus, in your heart, but he's waiting for you here to see you having forgiven, that he may justify you.
Haleluya!
Hallelujah.
Uko naye kweli,
You are with Jesus truly,
lakini hapa kwa hili bado anakungoja.
but in this matter, he's still waiting for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Petro naye alikuwa naye kweli Bwana Yesu ndani ya nyumba yake kabisa, ambapo yeye ndiye angezoa baraka zote, lakini ukaja mgeni humo nyumbani mwake, akashangaa na Petro huyu anakaa na Mwokozi sana kwa hali hii,
That's why Peter too was with the Lord Jesus in his house. That he's the one who would have taken all the blessings. But a visitor came to his home. He was surprised. Peter here, he is together with the Savior with the same state.
anakaa na Mwokozi sana na hali hizi.
He is staying with the Savior with all these states. Okay?
Haleluya!
Hallelujah.
Akaenda kwa majirani, mna beseni la maji,
He went to the neighbors. Do you have the basins of water?
wataka maji ufanye nini? Naomba tu mnipe beseni ya maji.
You want to water for what? Some little of water.
Akaingia kwa Petro nyumbani kwake, yeye akaosha miguu Bwana Yesu.
He got to Peter's place. He washed the feet of Jesus.
Akaenda dukani akachukua mafuta.
He went to the shop and brought the ointment.
Na pengine hata Petro mafuta alikuwa nayo humo nyumbani,
Maybe Peter had the oil.
akapaka Bwana Yesu.
He smeared the Lord Jesus.
Basi
Okay, that is it.
Yesu akashangaa, Petro, nimekuwa na wewe kweli, lakini huyu amefanya ambayo wewe hujanitendea.
Jesus was surprised. Peter, I've been with you truly, but this one here has done something that you haven't done unto me.
Kwa hivyo huyu dhambi zake zilizo nyingi amesamehewa.
So this one, her many sins are forgiven.
Ni nyingi kweli dhambi zake, lakini zimesamehewa.
There are many truly her sins, but they are forgiven.
Mama huyu akapata msamaha.
This mother got the forgiveness.
Na wewe angalia sana
And you to look very well.
kwa Bwana Yesu kweli, umeokoka kweli, lakini waweza kuwa unashangaa, na mbona
You are next to Jesus truly. You are saved truly. But you may be surprised why.
natumika kweli mimi, kama ni zaka natoa sadaka, lakini zile baraka nazoshuhudiwa ziko, mbona sizioni?
I'm serving very well truly. I give my tithe, thanksgiving, but the blessings testified, I don't see them.
Unakutoa kwa mapenzi yako,
You offer through your will, not how Jesus wills.
siku ile Yesu atakako. Una mahali wafika mapungufu yako, haja hizi ziko.
There's an area you get to shortages. You have your needs with you.
Ukifika mahali kuna haja hii na haja hii na haja hii,
When you get to your needs around you,
huyu Yesu namwacha kando.
you set Jesus aside.
Mimi siwezi kula wiki nzima sukuma.
I can't eat cakes the whole week.
Haleluya!
Hallelujah.
Waacha la Mungu hili hata anazungumuza, maana mimi basi wiki nzima mimi siwezi.
You live of God here. He is talking because I to eat cakes the whole week. No.
Unapendwa kweli,
You have love with you truly,
lakini halizidi, si la kuzidi.
but it's not surpassing. It's not transcending.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu anafanya kazi na wapendao.
And God works with those who love.
Mama huyu akapenda, dhambi zilizo nyingi akasamehewa.
This woman loved, her many sins were forgiven.
Huyu undugu mzuri,
You are a good brother.
fanya kazi vizuri.
You are working very well.
Waweza kuwa ndugu mzuri kabisa, unafanya kazi, hata watu wakiangalia hivi, na ndugu huyu na kazi hizi zote, mbona asiokoke na lile?
You may be a very good brother and doing work well. When people look around, and this brother with all these works, why shouldn't he be saved from this?
Una mahali hujapenda.
There's an area you haven't loved.
Ukifika kwa neno onyo, umeachana na muonyaji.
When you get to a warning, you've parted with that one who is warning.
Yesu anashangaa sasa.
Jesus is surprised now.
Si mimi ndiye nilisema muonyane,
I'm the one who said you warn each other,
mmoja asije akaingia mabayani.
lest one gets to evil.
Wewe utakalo ni kusifiwa tu, waajabu, waajabu, lakini ukakosolewa kidogo tu katika kazi zako hizi, uambiwe mbona hapa pako hivi,
What you want is to be glorified. You are marvelous. You are, but should you be rectified a little bit? The works you are doing, you are questioned why.
mtu huyo kwako anakuwa adui.
That person becomes an enemy to you.
Haya, hapo ndipo pamefunika.
Now, that's where Jesus doesn't work.
Yesu hafanyi kazi. Una kazi nzuri kweli
You are working very well, truly,
za kupendeza katikati ya wandugu, lakini una mali hujapenda.
to please many in the midst of brethren, but there's an area you haven't loved.
Neno onyo kwako ni chukizo.
The word a warning to you is hatred.
Neno onyo ambalo onyo ndo linachonga mtu, onyo ndo linachonga mtu,
A word, a warning, whereby a warning carves one and shapes one. A warning shapes one.
hata uko kombo vipi, lakini onyo.
However crooked you are, but a warning,
Petro, rudi nyuma, wewe ni shetani.
Peter, come behind, you are the devil.
Akarudi nyuma, lakini akasema niende wapi?
He truly came behind. But he said, where else should I go?
Na Yesu ndiye maneno ya uzima.
And Jesus, you have the words of life.
Akashika
He took the way going and followed him.
kaenda. Yesu akisimama naye anasimama, anahubiria watu, anasikiliza.
When Jesus stops, he stops too. He is preaching to people, he listens also.
Yaani ameitwa shetani kweli, lakini hakuacha kupenda Yesu, kumsikiliza mafundisho yake.
Meaning, he has been called the devil truly, but he never forsook listening to the teachings of Jesus.
Amen.
Amen. He never left.
Hakuacha kupenda mafundisho ya Bwana Yesu, hata azire kwenda kwa mikutano yake.
He never left. Loving the teachings of Jesus, to boycott going to his gatherings.
Kweli hayuko pale kwa grupu yake, lakini akisimama pale Yesu anahubiri, naye yuko nyuma huko anasikiliza.
Truly, they are not together in the group, but when he stands afar from him, Jesus is preaching, he's also behind here listening.
Yesu anaangalia tu.
Jesus is looking at him.
Akisema tuenda Samburu, naye yuko humo, naye anaenda Samburu huko huko.
When he says we are going to Samburu, him too among them is going to Samburu that year.
Hakai katika kundi lile, lakini anakaa kando hapo hapo anasikiliza.
He doesn't stay in the group, but is next to them listening.
Na Yesu anamuona.
And Jesus is saying him, hallelujah.
Haleluya! Wakati wewe unasema kanisa hiyo sikanyagi tena,
At a time you say, I won't step in this church anymore because the preacher dismayed me.
maana mhubiri alinifedhehesha.
Okay.
Una pendo kweli,
You truly have love in you,
lakini limepungua.
but it's limited.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Ndio mwanamke huyu akahesabiwa baraka na msamaha uliozidi wengine.
That's why this woman was given more blessings and forgiveness.
Sasa uangalie sana, unaishi wokovuni kweli, umwongofu mzuri, una kazi nzuri, lakini ukiona mbona Mungu hafanyi kazi kwa njia zangu hizi?
Now look very well. You stay in salvation truly. A good saved person. You are doing very well. But when you see, why doesn't God work in this area?
Angalia, una mahali hupendi,
Look, there's an area you don't love.
una mahali hupendi, una moja mawili hupendi.
There's an area you don't love. There's one or two you don't love.
Haleluya!
Hallelujah.
Tafuta kupenda pale, tafuta kuokolewa na yale yale, utaona Yesu anadhihirika kwako, maana yeye hana upendeleo.
Seek to love first. Seek to be saved from this. You will see Jesus coming and showing up, manifesting himself unto you. Because it's no respect of persons.
Bwana Yesu hana upendeleo, anafanya kazi na wapendao, anafanya kazi na wamchao, maana yeye hana upendeleo.
The Lord Jesus is no respect of persons. He works with those who love and works with those who fear him, because it's no respect of persons.
Na hata kama umejaa mema namna gani, hata kama umejaa baraka namna gani, lakini unyang'anywe kupenda,
However, you are full of good things, however, you are full of blessings, but you've been denied to love,
zitakuja kuacha kesho.
tomorrow they'll go away.
Maana baraka hizo uko nazo, Mungu alifanya kazi na wewe, maana ulipenda.
Because you have the blessings with you. God worked with you because you loved.
Sasa umeacha kupenda, umeanza uchungu
Now you've forsaken loving. You've started bitterness
na vita na majirani.
and fighting your neighbors.
Mungu hafanyi kazi na mwenye chuki,
God won't work with one with hatred.
hafanyi kazi na mwenye vita.
He doesn't work with those who fight.
Una baraka kweli na mema kweli, lakini wasema leo kumtolea Mungu ni kupoteza.
You have good things with you, but you say today, offering to God, you are losing.
Basi anasema yeye ainuaye tena hushusha.
Now he says, him who raises, and again he brings down.
Yeye anayehuisha mwanadamu hata anaishi tena, yeye hufisha.
Him who saves a human being to live, and again he kills.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye hufisha tena, yeye huhuisha.
He He kills and saves.
Hufanya mwanadamu kuishi, tena hufanya mwanadamu asiishi.
He makes a human being to live, and again he makes a human being not to live.
Mungu huyo mmoja huyo anainua tena anashusha.
The same common God. He exalts and again he brings down.
Kwa hivyo kama uko juu, basi endelea kupenda.
So if you're up there, now then, continue loving.
Ulifika hapo ulifanya nini?
You go to that place, what did you do?
Maana Waswahili husema aliye juu mngoje chini.
Because the wise say, one is up there, just wait for him down here.
Aliye juu wanasema mngoje hapa chini.
One is up there, it says, wait for him down here.
Usishangae yuko kule juu, mngoje hapa chini.
Don't be surprised with the level he is. Wait for him down here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena wanasema aliyekupa wewe kumbi ukalie au gogo ukalie,
Again they say, one who gave you the log to sit on,
aliyekupa wewe kitu ukalie ndiye aliyenipa mimi gogo nikalie.
whoever gave you the seat to sit on, is the one who gave me the log to sit on.
Kwa hivyo japokuwa uko kwa kiti kizuri,
So though you are in a good seat truly, so again, continue loving.
basi tena endelea kupenda. Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye hana upendeleo.
Because it's not respect of persons.
So Mungu wetu hana upendeleo, anafanya kazi na wapendao.
Our God is not respect of persons. He works with those who love.
Tusomee tena hapo.
Wait for us again the same.
Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simioni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
And he turned to the woman and said unto Simon, Seest thou this woman? I entered into thine house, thou gavest me no water for my feet, but she hath washed my feet with tears and wiped them with the hairs of her head. Thou gavest me no kiss, but this woman, since the time I came in, hath not ceased to kiss my feet. My head with oil thou didst not anoint, but this woman hath anointed my feet with ointment. Wherefore I say unto thee, her sins which are many are forgiven, for she loved much, but to whom little is forgiven, the same loveth little.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Mungu wetu anasema katika Amosi 5 kuanzia 6, anasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka moto,
That's what the Lord our God says in Amos 5 from 6. He says, seek the Lord, and you shall live, lest the fire burns,
asije akawaka kama moto
lest it burns like fire
katika nyumba ya Yusufu,
in Joseph's house,
nao
and you be consumed,
ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli.
lest there be any to quench in Bethel.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nyumba ya Yusufu kweli,
This is Joseph's house truly.
unapenda Mungu kweli.
You love God truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uache kupenda, uingie vita na ghadhabu na uchungu na matukano.
But you live loving. You get to war, wrath and bitterness.
Mungu anasema haleluya,
God says, hallelujah,
yeye
him
aliyefanya Yusufu
who made Joseph
atukuke anaweza tena
to be glorified, he can again
kumfanya
to make him
utukufu wa muondokee.
his glory to go away, because he has forsaken loving.
Maana ameacha kupenda, maana ameacha kupenda, amejaa vita na ghadhabu, na kwa nini na mbona, kwa nini?
Because he has forsaken loving, he is full of battles and wrath, and he questions how.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameacha kutumika kwa furaha kama kwanza,
He has forsaken serving with joy as at first.
hata amefikia utukufu ule wa baraka zile, maana alipenda.
In fact, he has got to that glory and those blessings because he loved.
Leo uache kupenda, uingie mbona, kwa nini, imekuweje?
Today you forsake loving and get to questions how and why.
Basi Mungu huyo huyo aliyekutukuza hata ukafikia mema yale, huyo huyo tena anasema anaweza leta moto tena, hata uone
So the same God who glorified you till you got those good things, the same God says he can bring the fire again. Till you see
utukufu huo hakuna tena, maana yeye hana upendeleo, anafanya kazi na wapendao.
that glory is no longer there, because it's no respect of persons. He works with those who love.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio anasema mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni.
That's why I said, seek him who makes an Orion.
Tusomee
Read for us
Amos 5:6 uteremke hapo.
Amos 5:6 downwards.
Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuiangusha haki chini, mtafuteni yeye afanyaye kilima na Orioni, na kugeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kufanya mchana kuwa giza kwa siku. Yeye aitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake.
Endelea.
Yeye aletaye uharibifu wa ghafla juu yao walio hodari, hata uharibifu uipate ngome.
Basi.
Seek the Lord and ye shall live, lest he break out like fire in the house of Joseph and devour it, and there be none to quench it in Bethel. Ye who turn judgment to wormwood and live of righteousness in the earth. Seek him that maketh the seven stars in Orion, and turneth the shadow of death into the morning, and maketh the day dark with night, that calleth for the waters of the sea, and poureth them out upon the face of the earth. The Lord is his name, that strengtheneth the spoil against the strong, so that the spoil shall come against the fortress.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutafuta Mungu ni kupenda Mungu,
Seeking God means loving God.
kama Yusufu alivyopenda
As Joseph, how he loved
akiwa Misri huko, ameuzwa miaka mingi, lakini akapenda Mungu wa baba zake, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
in Egypt. He has been auctioned for so many years. But he loved the God of his fathers, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Dhambi ndiyo hii akaikimbia,
Sin is next to him, but he ran away.
dhambi ndiyo hii akaikimbia.
Sin is next to him, but he flee away.
Anatafuta Mungu, anapenda Mungu.
He is seeking for God and loving God.
Hakufikia uharibifu,
He never got to destruction.
hakufikia uharibifu.
He never got to destruction.
Hata aliyokuwa ameyakusudia mke wa mfalme yule kwamba awe jela hata akufie huko, Mungu alifanya njia ya kumtetea Yusufu.
What he determined, the king's wife, that he should be in jail and even died in jail, God made a way out to defend Joseph.
Alifanya njia ya kumtetea Yusufu, akafanywa mfalme aote ndoto na manabii wake wote washindwe kuitafsiri.
He made a way to defend Joseph. The king was made to dream, and all the prophets could not interpret the dream.
Mawaziri wakasema kuna mtu mmoja hapa, yule aliyejela yule,
The minister said, there's one here, one in jail.
pengine anaweza kuambia ndoto hizi zikoje.
Maybe he can tell you the meaning of the dream.
Maana twamuona kama akitabiri tabiri mambo mengi mengi.
We see him interpreting some issues here.
Akamwambia mleteni.
He told him, bring him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, niambie Yusufu,
Now tell me, Joseph,
ni nini?
what does it mean?
Niambie ndoto yangu hii.
Tell me, my dream here.
Masuke 7 yaliyokonda yana meza 7 yaliyonona, na ng'ombe 7 zilizokonda zina meza 7 zilizonona.
7 years that are lean are swallowing those 7 that are fat, and 7 lean calves are swallowing 7 that are fat.
Manabii wangu wameshindwa,
My prophets are defeated.
wamenitabiria kweli, lakini sisikii hapa kwamba ni kweli wanayoniambia.
They prophesied to me, but I don't feel it's sold out.
Ni manabii wangu kweli na walipa mshahara kweli, lakini wewe unabii wao huo mimi siukubali.
They are my prophets truly. I'm paying them truly, but their prophecy I don't concur with.
Haya, nimesikia wewe unaweza kutabiri.
Now, I've heard you can prophesy.
Haya, niambie maana yake.
Okay, tell me the meaning.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu hana hatia, yuko kweli jela, lakini anatafuta Mungu.
Because he's innocent, he is in jail but seeking God.
Alitafuta Mungu akakataa dhambi, akapenda Mungu akapinga dhambi, Mungu akawa pamoja naye.
He sought for God and rejected sin, and loved God and opposed sin. God was together with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia mfalme, Bwana Mungu wa baba yangu Ibrahim na Isaka na Yakobo
He told the king, the Lord God of my father Abraham, Isaac, and Jacob has given me this interpretation.
amenipa tafsiri hii. Mungu wa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo.
God of your fathers, yes. Abraham, Isaac, and Jacob, yes.
Haya niambie huyo Mungu wenu huyo anasema.
Okay, now tell me then. Your God there.
Mungu wetu huyo anasema haya masuke 7 ya kukonda maana yake ni miaka 7 ya njaa kali itakuja kwa nchi yako.
Our God says here, these 7 lean years, the meaning is these are 7 years of serious famine.
Lakini kabla hii miaka 7 ya njaa kutakuja miaka 7 ya mavuno mengi.
But before 7 years of famine, 7 years of plenty of harvest will come.
Ndio maana ya hii miaka 7 ya hii masuke 7 ya kunona, maana yake ni miaka 7 ya mavuno mengi mengi mengi.
That is the meaning of fat years. The meaning is 7 years of plenty of harvest.
Sasa baada ya hiyo mavuno mengi, kutakuja miaka 7 ya njaa, hata ifanane kama watu hawakuvuna.
Now after the harvest, 7 years of hunger will come. Tell it sounds like people never harvest.
Sasa nifanyeje?
What should I do then?
Sasa maana yake wakati wa ile miaka 7 ya mavuno, usiuze chakula, jenga ghala za kuhifadhi vyakula kwa nchi yako.
Now the meaning is, at a time of 7 years of harvest, don't sell the food. Construct the storehouse to keep the food in your land.
Usiuze nafaka nje ya nchi yako.
Don't sell the cereals out of the country.
Na zile ng'ombe nono zilizonona zile nazo, maana yake ni hiyo moja, miaka 7 ya mavuno manono, alafu kutakuja miaka 7 ya njaa kali, itameza hii, hata utasahau ile miaka 7 ya mavuno, maana njaa hiyo itakuwa kali mno.
And all the 7 fat animals, the meaning is it's one. 7 years of plenty harvest, then 7 more years will come of serious famine will come. You'll forget the 7 years of harvest because the hunger will be so serious.
Kwa hivyo ndoto hizi mbili zote maana yake ni moja.
So these two dreams mean one thing, okay?
Akaangalia, huu nabii wa manabii wangu kweli, lakini hii ndiyo kweli.
He looked around. The prophecy of my prophets truly, but this is true.
Sasa basi, Yusufu, wewe kwa vile wewe ndio umetabiri, wewe ndiwe manager wa kazi hizo zote.
Now then, Joseph, you, because you've interpreted, you are the manager of all these works.
Kulima mashamba, wewe ndiwe manager.
All kind of plowing will be the manager.
Haleluya! Na gari langu la pili litakuwa lako wewe la kutembelea.
Hallelujah. And my second chariot I'll give unto you to be moving around.
Sasa wewe ndiwe waziri wa ukulima katika nchi.
Now, you are the minister of agriculture in the land.
Uniambie ni wapi nijenge magala na uniambie nilime vipi.
You tell me where I keep the storehouse, and you tell me to cultivate how.
Sasa mtu kama huyo atakaa jela kweli?
Now, such a person, will he stay in jail truly?
Kwa hivyo kutoka leo uko huru, utoke.
So, from today, you are free.
Mawaziri, Yusufu nje, toeni yeye jela.
Ministers, Joseph out of the prison.
Yeye ndiye waziri sasa.
He is the minister now. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakashangaa,
They were surprised.
mtu huyu anakaa kwa kiti kikubwa kivipi huyu?
This man, how is he sitting on the throne?
Amen.
Amen.
Maana alipenda Mungu.
Because he loved God.
Mungu hakufanya kazi na Yusufu bure.
God didn't work with Joseph in vain.
Alikataa dhambi wakati dhambi iko usoni mwake, akaipinga.
He rejected sin. At a time, sin is next to his face. He opposed sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona Mungu afanye kazi na wewe, angalia pole, ni wapi sipendi?
So when you see God doesn't work with you, look very well. Where don't you love?
Je, ni maonyo?
Is it warnings?
Unaishi na mume lakini hupendi.
You live with a husband, but you don't love.
Waweza kufika mahali unamsomea kama mtoto mdogo, basi nawe utaenda mbali na baraka, amani nyumbani mwako hutaipata.
You can get to a point and lecture him like a child. Now you will be very far from blessings. You won't see peace in your home
Maana huyu alipewa haki, huyu
because he was given the right.
asikizwe.
You listen unto him.
Wewe unaishi na mume kama mtoto mdogo, kama rafiki yako.
You live with a husband like a young child, like your own friend.
Na la Mungu lasema, enyi wake tiini waume zenu.
And of God says, you wives, be submissive to your husbands.
Huyu ni mfalme, ni kichwa huyu.
This is the head and the king.
Wewe ndio uko juu, yeye yuko chini.
You are up there, is down here. Okay.
Basi yale mema utakayo hayatakuja.
Now, the good things you wish won't come.
Ndio utaendelea kuwa mtu wa ghadhabu kila siku, ghadhabu kila siku.
You will continue being in wrath and bitterness every time.
Mungu hafanyi kazi na wasiopenda.
God doesn't work with those who don't love.
Na huyu mke huyu alipewa heshima, haki muheshimiwe.
And the wife too was given the right to be honorable.
Na wewe wataka uheshimiwe, lakini umeacha haki ya Mungu kutii mtu.
And you want to be honored, but you forsaken the right of God being submissive.
Ndio chuo kinasema kila mmoja anampe haki mwenzake.
That's why the Bible says, everyone to give each other the right.
Kila mmoja ampe jirani yake haki yake.
Everybody to give the neighbor his right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema katika Warumi, wapeni watu wote haki zao.
That's why it says in Romans, give all their dues.
Astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima, astahilie kodi kodi.
One who deserves fear, fear. One who deserves honor, honor. And one deserves custom, custom.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, je, haya unayomtamkia mume au mke, hii ndiyo haki hii?
Now, what you utter to your husband or maybe your wife, is it right?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, vile unavyomnenea, je, ni haki kwake?
The way you talk to him or her, is it right to her?
Yeye anavumilia,
She is persevering.
hakutendi mabaya,
She doesn't do evil unto you
maana anapenda Mungu.
because she loves God.
Lakini Biblia inasema usidharau ndugu kwa sababu ni ndugu.
But the Bible says, don't despise a brother because just a brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Usidharauliane kwa sababu ni ndugu.
Don't despise each other because it's a brother.
Kila mmoja ampe mwenzake haki yake.
Everybody to give each his right.
Na upendo huo, hata kama kuna umaskini, Mungu ataupa.
And that love, even if There's poverty, God will take away.
Wewe umejaa kutaka hivi vitu anavyo, lakini kusikiza mtu huyu huna.
You are full of wishing for your own needs. But listening to this person, you don't do.
Wataka kufanikiwa katika njia zako na haki ya mke humpi.
You want to prosper in your ways, and you don't give the woman the right.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi hupendi Mungu,
Now you don't love God.
utaishi mtu wa vita kila siku, lakini Mungu anakuuliza, mimi sifanyi kazi na wasiopenda, wewe humpi mtu wangu haki yake.
You live one of battles every day, but God is questioning you. I don't work with those who don't love. You don't give my person here her right.
Unafika mahali unawakia mume kama mtoto mdogo.
You get to a point and get to work at your husband.
Sasa wataka afanikiwe mpaka kufanyia hayo unayoyataka kivipi?
You want him to prosper and make your needs how?
Haleluya!
Hallelujah.
Wataka ufanikiwe katika njia zako, uone baraka zena zina zile, na mke umuone kitu.
You want to prosper in your ways and see various blessings, and you don't value your wife.
Haleluya!
Hallelujah.
So ukiona Mungu hafanyi kazi katika maisha yako, angalia ni wapi hupendi.
When you see God doesn't work in your life, look where don't you love.
Petro ana Bwana Yesu ndani ya nyumba yake
Peter is together with the Lord Jesus in his house,
na maji yako nayo pale, lakini hapaki mafuta Yesu.
and he had the water next to him, but he could not wash him.
Ukaja mgeni tu, yeye akapaka maji mafuta, akampaka mafuta Bwana Yesu, akatafuta maji akaosha miguu yake, hata machozi yake akapangusa nywele zake.
A visitor came, she washed the feet of Jesus and anointed the Lord Jesus, sought for the water and washed his feet. Even her tears, she wiped the feet.
Yesu akashangaa, huyu kweli ana dhambi nyingi, lakini amependa sana.
Jesus was shocked. This one truly, she has many sins with her, but she has loved more.
Haleluya!
Hallelujah.
Amempa haki yake Bwana Yesu anayostahili
She has given the right, the Lord just the right he deserves,
kutambulikana kuwa mwana wa Mungu, ijapo yeye hana haja na hayo.
to be recognized and acknowledged to be the Son of God, though he doesn't need that.
Haleluya!
Hallelujah.
Umtukane, umuite nini, yeye hana vita na mtu.
You insult him and call him whatever it is, he doesn't fight against anyone.
Lakini huyu mama akampa Bwana Yesu haki yake, heshima anayostahili, hofu anayostahili, akahesabiwa baraka, akahesabiwa baraka.
But the mother here gave the Lord Jesus his right, honor he deserves, the fear he deserves. She was justified to blessings. She was justified to blessings.
So ukiona huoni Mungu katika maisha yako, angalia sana ni wapi hujapenda, maana Mungu anafanya kazi na wapendao katika kuwapatia mema.
So when God doesn't show up in your life, look very well where haven't you loved? Because God works with those who love in giving them good things.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Totally.
Somee Warumi 13.
Read for us Romans 13.
Bado tuko pale pale tu.
We are still right there.
Mwaka huu tafuta kwa bidii ndani ya moyo wako ujazwe pendo la Mungu.
This year, seek diligently in your heart to be filled with the love of God.
Mungu anataka afanye kazi ndani yako.
God wants to work in you.
Mungu anataka afanye kazi ndani yako.
God wants to work in you.
Hata pale hujaokolewa uone wokovu.
Where you are not saved, you should be saved.
Hata pale hujaona baraka uone baraka.
Where you haven't seen good things, you see good things.
Hata yale mema umechelewa nayo uone umeyapata.
The good things you are led to, you see them next to you.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore.
Hajabadilika na hatabadilika.
He hasn't changed and he'll never change.
Hana upendeleo yeye.
He is no respecter of persons.
Anataka afanye kazi ndani mwako.
He wants to work in you.
Hata pale hujaona baraka usikate tamaa.
Where no blessings, don't despair.
Hata pale hujaona wokovu usikate tamaa.
Where no salvation, don't despair.
Anatafuta mtu apendaye.
He is seeking for one who loves.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 7.
Read for us 7.
Warumi 13:7.
Romans 13:7.
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Render therefore to all their dues, tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukiona nyumba haina amani,
When you see there's no peace in the house,
hakujainuka mtu kumpa mwingine haki yake.
no one has given the other his right.
Ni mke ampi mume haki yake,
The wife that doesn't give the husband the right, the husband doesn't give the wife the right.
ni mume ampi mke haki yake. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wapeni watu wote haki zao.
He says, give all their dues.
Ndio huyu hata kama amekosa,
Find however wrong she is,
lakini hili unalomtamkia ni haki yake kweli.
but what you utter unto her, is it right?
Amekosa kweli, lakini hayo unayomtamkia kulingana na heshima yake ni sawa.
She has gone wrong truly, but what you utter unto her, according to her honor, is it right?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mdogo kweli, ni mwana kweli, ni mke, ni mume kweli, hata kama hajakupa kile na kile na kile, lakini vile unavyomtamkia, je, ni haki yake?
She's young truly. This is a child truly. The wife or the husband truly. However, he hasn't provided for you, but how you utter unto him, is it is right?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mkeo kweli, wewe ni mume kweli, ulipewa utawala kweli, hata kama ana unyonge, lakini hayo unamtamkia ni haki.
Your wife truly, you are the husband truly, you are given the rulership truly, even if she's crooked, but what you utter unto her, is it right?
Na anasema wapeni watu wote haki zao.
And he says, give all their dues.
Je, ni haki umtamkie haya?
Is it right for you to utter this unto her and telling her you are worthless?
Umwambie wewe ni mke usiye na maana, mke gani wewe?
Which type of a woman are you?
Hata kama amekosa, lakini je, unamtamkia hayo ni haki yake?
However wrong she is, but you utter this to her, is it right?
Na choo kinasema muheshimu, ni chombo kidhaifu, hakina nguvu.
And the Bible says, you honor her. She's a weaker vessel. She doesn't have the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ili uhesabu wake wewe mume, hata kama anakutukana wewe mpe haki yake.
Now, for you to be just as a husband, however she insults you, give her a right.
Amenena ya kuwa umpige kofi, lakini wewe mpende.
She has spoken ill that you could slap her, but you love her.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atageuza haya mabaya.
God will change this evil.
Amen.
Amen.
Mpe haki yake tu wewe.
Give her a right.
Akutukane, akufedheheshe, akuite huna maana, lakini wewe mpe haki yake.
Let her insult you and dismay you and call you meaningless, but you go ahead giving her a right.
Mungu atahukumu hapa mahali.
God will condemn this area.
Mungu atahukumu hapa mahali.
God will condemn this area.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atakuokoa hapa kesho hapa.
God will save you here.
Mungu atakuokoa na mtu huyu kesho huyu.
God will save you with this person tomorrow.
Atamgeuza, maana wewe unapenda Mungu.
He'll change her because you love God.
Kwa sababu umempa haki. Yeye hakupi haki, lakini unampa haki yake.
Because you've given her a right. She doesn't give you a right.
Wewe endelea kumpa haki yake.
You continue giving her a right.
Endelea kuwa mjinga.
Continue being a fool.
Usivae cheo mtu kama mimi nenewe haya.
Don't just for yourself, I to be spoken to this way.
Utamtenda Mungu dhambi upigane, lakini wewe endelea tu kumpa haki yake.
You will commit sin to God and fight. But you continue ahead. Giving her right.
Ni mnyonge huyo.
She's weak that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnyonge huyo.
She's weak.
Ndio utaona mtu huyu vita havitatoka mwilini mwake na maishani mwake.
That's when you will see the war will ever be there in her life.
Mtu mwenye vita huyu asiyempa mwingine haki yake, mtu wa kutia uchungu kila saa, na wewe unamvumilia, unampenda,
One with battles, who doesn't give the other her right, one who gets to bitterness every time, and you persevere with her, loving her.
wewe usiyompa mwingine haki yake,
You don't, who doesn't give your partner his right, you see the devil is fighting you every time.
utaona shetani anakupiga vita kila saa. Wataka hutaki, manyonge hayatoka ndani mwako, udhaifu hautaondoka ndani yako, maana Mungu hafanyi kazi mahali penye vita.
Whether you like or not, weaknesses will ever be with you. Weaknesses will ever be with you. Because God doesn't work where there are battles.
Mungu anafanya kazi ndani ya mtu mwenye amani.
God works in one with peace.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Anafanya kazi penye amani.
He works where there's peace.
Ndio Mungu anataka afanye kazi,
That's why God wants to work.
afanye kazi na sisi, afanye kazi na sisi, lakini mpaka tujaliwe kurudi katika pendo la Mungu.
He wants to work with us. He wants to work with us. But it's until we enable to get to the love of God.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Render therefore to all their dues, tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio, ni kweli huyu amekosa kweli, lakini pamoja na hivyo, angalia sana, ndio amekosa kweli, lakini je, ni haki nimtamkie haya?
That's why it's very true. This one is wrong truly. But together with that, look very well, she is wrong truly. But is it right for you to utter this unto her?
Mke kweli amekosa kweli, lakini je, ni haki nimwache njaa?
The woman has gone wrong truly. But is it right for you to leave her without food?
Ni haki niondoke na nisiache chakula?
Is it right for you to go and don't leave the food behind?
Hapana.
No.
Kweli amekufedhesha, amekufanya wewe si kitu, na wewe ni mume, iliandikwa tini.
Fine, she has dismayed you. She has made you nothing. And you are the husband. It was written, obey.
Sasa aliyeamuru utiwe ni Mungu.
Now, whoever commanded you to be obeyed is God.
Ikiwa huyo ameamuriwa asikutii, sasa wewe usipige vita yeye, wewe endelea kumpenda.
If she has been commanded not to obey you, now don't fight her. Continue loving her.
Mungu alisema upendwe, na huyo ameamuriwa asikupende.
God said you should be loved, and this one is commanded not to love you.
Haya, wewe endelea kutii, mwachie Mungu ndiye atakutii.
You go ahead being submissive. Dedicate unto God to judge.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe penda, wewe tii, wewe.
You go ahead loving. You go ahead being submissive.
Kila mmoja awe na bidii kumpa jirani yake haki yake.
Everyone to be diligent to give the neighbor his right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndipo Mungu atafanya kazi pamoja na wewe na kila mtu.
That's where God will come and say it. Together with you and everybody.
Maana Mungu wetu hana upendeleo, anafanya kazi na wapendao.
Because our God is not respect of persons. He works with those who love.
Haleluya.
Hallelujah.
Astahilie kodi.
One who deserves custom.
Wakamwendea Bwana Yesu.
They went to the Lord Jesus.
Askari wanakuja
The soldiers are coming
wa Kaisari, wanataka tulipe kodi.
from Caesar. They want us to pay tribute.
Na wewe ni mwana wa Mungu, utalipaje kodi na pesa na wewe ndiwe mwenye vyote?
And you are the Son of God. How will we pay tribute? Yes, all belongs to you.
Yesu akawaambia hapana, sio hivyo.
Jesus asked them, no, that's not the case.
Wanataka kodi, Hebu leta hiyo sarafu.
They want the tribute, yes. Now bring the coin here.
Ni picha ya nani? Ya Kaisari.
Whose face is this? Caesar.
Ya Kaisari, mpeni Kaisari.
Of Caesar give unto Caesar.
Petro, kabla askari hawajakuja tuwe na kodi bwana, maana hiyo ni haki ya kila mmoja.
Peter, before the police came, we should have the tribute with us, because that is the right to everybody.
Astahilie kodi, mpeni kodi.
Whosoever deserves custom, he give unto custom.
Ulisema mimi ni mwana wa Mungu, sasa tusikate kodi na tu wanadamu tunaishi chini ya jua.
Don't say, I'm the Son of God. Then we fail to pay tribute because we live under the sun here.
Hilo peni lina sura ya nani? La Kaisari.
Whose face is on the coin?
Haya, Kaisari apewe chake.
Caesar's face. Okay, of Caesar to be given to Caesar.
Kila mmoja ampe mwenzake haki yake.
Everybody to give each his right.
Enda baharini,
Go to the sea.
samaki ya kwanza fungua ndani yake, utaona shekeli, uende ukakate kodi yako na yangu, tuwe nayo mfukoni.
The first fish, open inside, you will see a shekel. Go and pay for the tribute. We should have them in our pockets.
Tukiulizwa lete kodi, usiseme mimi ni mwana wa Mungu aniuza kodi, nataka muangamie saa hii.
When we are asked the tribute, don't say, I'm the Son of God, I to pay the tribute out. Do you want to be destroyed right now?
Lete kodi.
Bring tribute.
Yesu anatoa kodi yake ndio.
Jesus gave his own.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni binadamu, ana mwili kama wanadamu wote, ijapo ni Mungu.
Because he is human in form like any other person, though it's God.
Hakushikamana na kule kuwa mfano wa Mungu, basi aseme mimi sina haja ya kukata kodi, maana fedha yote ni ya baba yangu Mungu.
He never clinged to himself being the image of God. Now, he says, I don't need to pay tribute because all the silver is of my Father God.
Maana mahali panakuwa na vita na unakosa kupenda jirani yako, maana wewe umevaa haki zako.
Because where war is, and you fail to love your neighbor because you've justified yourself.
Mtu kama mimi ninenewe hivi, nifanyiwe hivi.
One like me, to be spoken to this way, to be done to this way. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Yesu ijapo alikuwa na mfano wa Mungu, na ni Mungu, si mfano wa Mungu, alikuwa Mungu.
Jesus, though he was in the image of God, and he was God, not the image of God, he was God.
Kule kuwa Mungu hakushikamana nako, hata aulizwe kodi asikate.
Being God, he never clinged to that he fails to pay tribute.
Alimpa Kaisari haki yake.
He gave Caesar his right.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimpa Kaisari haki yake, ndio maana alikaa hapa duniani salama.
He gave Caesar his right. That is why he stayed on earth safely.
Hatusikii alienda akafungwa,
We don't read he was jailed,
maana alimpa Kaisari haki yake.
because he gave Caesar his right.
Wapeni watu wote haki zao, stahilie kodi kodi, heshima heshima.
Give all their dues. One who deserves custom, custom, fear, fear.
Ni mwana wa kweli huyu, mwana wa kweli huyu.
This is your child truly. Your child.
Lakini kila kazi afanyayo ni nini hii?
But every work he does, which type of work is this?
Ameosha sufuria imebaki na mizizi kidogo, ni nini hii?
He has washed the utensils, you see the suit. What is this?
Si hata yeye angaa anataka kuinuliwa, angaa mwanangu, asante, umefanya kazi nzuri, asante, ila hii sufuria rudia kidogo hapa.
At least he wants to be praised a little bit. You've done very well. Thank you very much.
Oh.
But repeat this area, okay?
Kumtia moyo angaa umama kweli, lakini mwana aweza kuona wanachafuka watoto, hata hawasikii kukaa na wewe ndani ya nyumba.
Encourage him at least. A mother truly, but you are defiled to your children. They don't even feel like staying with you in the house.
Unaona mwana anaenda kwa mjomba, kwa shangazi, hata watu wanashangaa, na huyu mama yake Kadawa, mama yake Mariamu, hata unaenda mwenyewe shambani, kwani huna watoto wameenda wapi?
One goes to the uncle, one goes to the aunt. People are surprised. This mother here, Kadawa's mother, okay, Mary's mother. You're going yourself to the farm. Where are the children? Okay, no.
Mmoja yuko kwa shangazi,
One is in his aunt's place.
na mwingine alienda kwa mjomba, na mwingine yuko kwa nyanya.
The other one went to the uncle. One went to his grandmother.
Hawa watoto hawasikii, hawana furaha kukaa karibu na huyu mama,
These children are not happy sitting next to you
maana pengine mama huyu
because maybe this mother here,
amevaa ni mzazi,
she has justified herself a parent.
ameshikamana na mimi ni mzazi,
She is clinging to herself, being a parent.
ndio mzazi kweli, lakini huyu mwana naye anataka angaa siku moja ambiwe asante mwanangu.
Fine, you are a parent truly. But the child too wants to be told, thank you.
Lakini kila afanyacho ni nini hii?
But whatever he does, you question, what is this?
Ni kazi gani hii?
What type of work is this?
Mboga hizi umepika ni nini hii?
This radish, what type of cooking is this?
Hii chumvi yatiwa hivi.
The salt, can you add this way? Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna jema amefanya.
Isn't there anything good he has done?
Hii kuna kufagia gani huku?
Well, how do you sweep here?
Hii vumbi gani hii?
The dust from where?
Pengine amepitisha fagio na hakuona, lakini pengine ni kusafi.
Maybe he asked for a broom and he never saw the broom. But other areas are so clean.
Asante mwanangu, umefanya kazi nzuri, ila hebu lete fagio.
Thank you, my daughter. You've done well. But bring the broom and okay, thank you so much.
Asante sana. Anapata moyo.
He gets the encouragement.
Hilo ni pendo hilo.
That is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuona watoto wengine wanasi
You can see some children rebelling.
wanachoka kukaa mjini mwao, maana hawaoni pendo la mzazi.
They get tired of staying in their homes because they don't see the love from the parent.
Wewe umezaa, msiponisikia mimi ninyi, mimi msionisikia mimi, msiponisikia mimi ninyi, nitaona kama mtafanikiwa dunia hii.
If you don't listen unto me, if you don't listen unto me, you'll see whether you'll succeed in this world.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila wafanyalo unawatisha.
Whatever they do, you threaten them.
Mimi kama si mimi ninyi, msiponisikia ninyi,
If it were not for me, if you don't listen unto me, okay, they look around, we'll get a curse here.
wanaangalia watajua hapa tutapata laana. Heri mama huyu, baba huyu, tukae kando na yeye, maana kila ufanyalo yeye ni vita kwenda, atatutia laana.
It's better this father or this mother. We stay far from them because whatever you do, she's fighting you. She'll get us to curse.
Heri kakae huko kando,
It's better I stay far from her.
nije siku moja moja na kuondoka tayari.
I'll be coming one day and leave.
Utaona wakija hawana kituo,
You see, whenever they come, they don't stay.
mama nimekuja lakini napita.
Okay, Mama, I've come, but I'm passing by.
Utakaribia kaa kesho.
Okay, won't you stay too? No.
Amen.
Amen.
Sukari ndiyo huyo, lakini mimi naenda Mombasa.
This is the sugar, but I'm leaving to Mombasa.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanajua kalala hapa kesho utaingia dhambini hapa.
They know, should you sleep here, tomorrow you'll get to sin.
Maana ni mama ni baba, lakini hana kumpa mwana haki yake.
Because this is a mother or father, but he doesn't give the child the right.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo kweli iliandikwa, enyi wazazi, watoto heshimuni wazazi.
The Bible says, truly it was written, you children honor your parents.
Lakini kinasema tena, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika maonyo ya Bwana.
But it says again, you fathers, don't provoke your children, but bring them up through warnings of the Lord.
Haleluya. Hilo nalo liko hilo.
Hallelujah. That is also there.
Hilo nalo liko hilo.
That is also there.
Unaweza kuwa baba wa kukosesha watoto ndani ya nyumba na mama wa kukosesha watoto ndani ya nyumba,
You can't be a father threatening your children in the house and a mother misguiding the children in the house because you've just tried yourself.
maana umevaa cheo. Ni mdogo kweli, lakini naye anataka upendo na yeye aone upendo.
She's young, but she needs love.
Hujui kulea watoto.
You don't know taking care of your children.
Ndipo anasema tusome 8 hapa.
That's why I said, read for us 8.
Msiwiwe na mtu chochote kile, kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kupenda.
Don't be awed by anyone. Everybody to be indebted to the colleague to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo 8.
Read for us 8.
Warumi huyo 13.
Romans 13:8.
Uteremke hapo chini mpaka 10.
Downwards to 10.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba pende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Amen.
Owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor, therefore love is the fulfilling of the law.
Msiwiwe na mtu chochote kile.
Don't be awed by anyone.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake kumpenda.
Everybody to be indebted to the colleague to love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana awe na deni kwa mzazi kumpenda.
A child to be indebted to the parent to love him or her.
Kumpenda unafanya kila linalompendeza yeye, ufanyi neno la kumuudhi.
Loving him, you do everything pleasing him. You don't do anything to dismay him.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua nikikesha nje usiku, baba atasemaje, mama atasemaje?
You know, should I stay overnight? What will my father say? What will my mother say?
Nikitembea usiku uchi uchi, mama atasemaje, baba atasemaje?
When I walk around at night naked, what will my parents say?
Hilo ni pendo hilo, maana analo kwa baba na mama.
That is love. A child heart to the parent.
Ni kweli nina uhuru, naweza tembea popote pale, lakini je, baba na mama, watu wakiniona hali hii na kesha huko nje usiku
Fine, it's very true I'm free. I can walk to whichever place. But now my father and my mother here, should people see me in this condition, I stay overnight outside, what will they say?
watasemaje? Na baba akisikia haya, je, si nitamtia uchungu?
And should my father hear this? Now then, I'll get him to bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana apendaye wazazi wake anajihadhari kwa kila afanyalo, kwa kila mahali anaposhinda.
A child who loves the parents is very cautious in whatever he does. Whichever place he stays.
Je, baba akiniona hapa nimeshinda hapa, na mama akiniona nimeshinda hapa mahali kama hapa, je, vitawajenga?
Should my father see me here, and should my mother see me staying in such a place, will it edify them?
Hapana.
No.
anapenda wazazi.
He loves the parents.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, nichelewe nje niingie saa 5 za usiku, msichana kama mimi, je, jambo hili litajenga mamangu na baba?
Now then, I get late. I come late to my house. A girl like me, with this matter edify my mother, no, you will see her leaving the work and coming early.
Hapana. Utamwona ametoka kazi amerudi mapema. Pendo, pendo, utaona mwana huyu hakuna baraka zitakuja baraka, hakuna mema, mema yatakuja, maana anaheshimu na kupenda wazazi, anawapa wazazi haki yao.
Love, love. You will see this daughter, there's no blessing will be, where there's nothing good, good things will come. Because she obeys and honors the parents. She gives the parents their rights.
Maana kinasema chuo, wapeni watu wote haki zao, msiwewe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana, maana ampendaye jirani yake ameitimiza sheria.
Because the Bible says, give all their dues. Don't owe anyone. But loving one another. Because one who loves the neighbors fulfill the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe,
Saying, don't commit adultery, don't kill, don't steal.
yamejumulishwa katika neno moja, mpende jirani yako.
It's comprehended in one. Love your neighbor.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nasi tukaishi hivyo, kila mmoja na jirani yake, bidii yake.
And should we live that way? Everybody, the neighbor, he is diligent.
Hata amekutendea mabaya, wewe usimlipe mabaya, umulipe mema.
However has done evil unto you, don't pay back evil. You pay good instead.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata amekutukana, amekufedhehesha, lakini kila mmoja alipe mema mwenzake, alipe mema mwenzake, alipe mema mwenzake.
He has insulted you. He has dismayed you. But everybody to pay good to the partner. To pay good to their partner. To pay good to the partner.
Hapo ndipo kiti Mungu anachukua kiti chake, anakuja anakaa hapo kwa watu wanaopendana, kwa ndani ya mtu ambaye amejaa upendo wa Mungu.
That's why God will take a seat and sit on to those who love one another. In one home is full of the love of God.
Hauna vita na mtu, hauna uchungu na mtu, moyo ulio safi.
You don't fight against anyone. You are not bitter to anyone. A pure heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hata nifikie kupona magonjwa ya asima na magonjwa sogo, mpaka niliposikiza mchungaji Musa siku moja alihubiri sana mwaka huo wa 2001, nahubiriwa na mashetani kwamba sitaona 2002.
For I to be healed from asthma and callous diseases is until I listen to the shepherd of the Lord. He preached a lot that year, 2001. The devil preached unto me that I won't see 2002.
Hapo nyuma moyo wangu ulikuwa umejaa vita na manunguniko, naona sipendwi, mbona kila kazi nifanyayo Rimba ndiye huyo, Rimba ndiye huyo.
I was full of war, murmuring in my heart. I feel I'm not loved. Every work I'm doing, there's no one acknowledging me.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona tu kule kuonywa, naona ni kukataliwa, kule kukemewa, naona ni kukataliwa.
I feel being warned, I feel I'm rejected. Being rebuked, I feel I'm rejected.
Kumbe nilikuwa sijapenda.
Yet I did not love.
Maana apendaye anakubali maonyo, anampenda aonyaye.
Because one who loves can concur with the warnings. Love that one who warns.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa sipendi.
I was not loving him.
Lakini mwaka huo Disemba yake, Disemba hiyo ya 2001,
But that year, December 2001,
ndio sasa 31 ndio nije niugue,
for I to suffer critically 31st, and
na ningekutwa na vita hivyo na kama vile nilivyokuwa nyuma uchungu.
could this war come when I was full of bitterness?
Lakini Mungu akatumia mtumishi wake akahubiri mkutano huo neno kupenda, roho ya vita isiweko ndani ya mtu.
But God used his servant. He preached that crusade. The word loving. The spirit of battle should not be in anyone.
Akahubiri neno Mungu udharau watu wenye dharau, maana yake watu wasiopenda.
He preached the word. God despises those who don't despise.
Nikajaliwa kumpokea, nikajaliwa kumpokea, nikajaliwa kumpokea.
I was unable to receive him. I was unable to receive him. I was unable to receive him.
Nikaona moyoni mwangu baada ya mkutano huo Disemba hiyo kumeumbika amani.
I saw in my heart, after the crusade December, peace was created in me.
Ilipofika 30, tarehe 30 nikatumwa huko wapi?
When it got to 30th,
VOK.
I was sent to VOK.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapa ndani vile vita, uchungu, mbona, kwa nini?
But in me, the bitterness and battles, questions, I felt I've got peace.
Nikasikia nimepata amani na watu wote. Nimekubali kuwa bonde.
I've accepted
Fedheha zote nimezikubali.
all the dismays, I've accepted all the insults, I've accepted.
Matukano yote nimekubali. Nasikia moyoni mwangu mmeumbika amani na watu wote.
I feel in my heart, peace is created to all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatumwa hapo Mwagosi, nino VOK tarehe 30 baada ya mkutano wa 2001 Disemba.
I was sent to VOK 30th after the crusade 2001, December.
Basi naenda kweli, lakini kifua nakisikia kina udhaifu.
Now I go truly, but I feel my chest is weak.
Tayari nikajua hii ni ishara ya asima hii.
Already I knew this one here. This is a sign of asthma.
Kahubiri, kafanya mashauri, lakini inaongezeka, inaongezeka.
I preached after counseling, but it's rising and rising high.
Kurudi ndio inaongezeka, inaongezeka.
Coming back, it was so high.
Kuamka 31 ndio inapanda, inapanda, inapanda.
Getting to 31st, it was so serious then.
Saa kama hii nikaja hapa ndani nikamuona Mzee wa kanisa, wakati huo ni mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
Such an hour I came to this place. I met our church elder, that the servant of God, the late Emmanuel Kemzung.
Kamwambia mimi sijalala.
I told him, I didn't sleep.
Oh, ndio maana tangu asubuhi hatujakuona yeye.
That's why you haven't seen you from morning.
Kona ile ya safina ile.
That end. So then, I've come, you pray for me.
Sasa nimekuja mniombee. Funga macho ndugu.
Close your eyes, brother.
Alipoomba
When he prayed, okay, as if it's now pressed on.
ni kama ndio accelerator imekanyagwa kabisa. Kufika nyumbani ndio inapanda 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 inapanda.
Going home, that was so serious. It was growing serious and serious.
Na kumbe huo ndio mwisho sasa.
Yes, that is the end of everything.
Lakini inapanda kweli, lakini kule moyoni kuna amani.
But it's going up that way. But in my heart there's peace.
Hata kule kufa sikuoni.
I could not value death at all.
Sina neno na mtu kule ndani.
I have nothing against one in me.
Saa 11 inafika, nikamwambia mama watoto, enda kwa mama mwanzilishi umwambie mimi kweli nami si rahisi,
Come 5, I told my wife, go to the founder mother and tell her truly, I'm not easy.
si rahisi.
I'm not easy.
Lakini nikamwambia enda, maana vita vilikuwa vikali.
But I told her to go because the battle is so serious.
Vumilia kweli, lakini hapo nilikuwa nimefikishwa kingi.
I persevered truly, but I was taken to the end.
Lakini ajabu, vita hivyo viko kweli, lakini nasikia amani, na ile amani ndio Mungu.
But wonderfully, the battle is there, but I feel peace in me. And the peace is God.
Wanasema hutaona 2002, nasikia amani, hata kule kufa sikuoni.
They say you won't see 2002. I feel peace in me. Dying was nothing to me that time.
Kufa kupona, juaye ni Mungu.
Dying or recovering, whoever knows is God.
Shetani muongo kwa jina la Yesu.
The devil is alive in the name of Jesus.
Nasikia moyo wangu hauna hukumu.
I feel my heart is not condemned.
Nikamwambia enda kwa mama mwanzilishi, mwambie aniombee mimi nina vita, alafu usirudi hapa nyumbani, uende moja kwa moja paka kwa mchungaji, kwa mtumishi wa Mungu, mwambie na yeye.
I told her, go to the founder mother. Tell her to pray for me, I'm in battles. Then go straight away to the shepherd, to the servant of God, tell him to.
Akarudi, hali nimewaambia wote.
She came back, I've told him.
Mara kidogo alipoingia hakukumaliza nusu saa, Pastor Pascal ndiye huyu.
At times, when she came in, before half an hour, Pastor Pascal came.
Haya, naye akaomba naye.
Okay then. Him to prayed, okay?
Alipoondoka ndio ni kama mashetani wanasema nani amekwambia utume habari ziende kwa mwanzilishi?
When he left, now, the devils were kind of saying, who told you to share this report?
Mashetani ni kama anasema wewe umeambiwa na nani upeleke habari huko?
The devils are kind of saying, who told you to take this report there?
Ndio accelerator ikakanyagwa kabisa.
Now, that is when the accelerator was so on pressed. Okay?
Ni kama nimefanya makosa kuagiza niombeeni.
It's like I've made a mistake to tell them to pray for me.
Wanasema haifiki saa 6, tunasema haifiki saa 6.
They say it won't get to midnight. It won't get to midnight, we say.
Basi nami kule moyoni kumeumbika amani kwamba hata kule kufa sikuoni.
Now, I too in my heart, peace is created that death was nothing unto me.
It's okay.
Let it come.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama ni kufa si mbinguni ni kuko.
If it means dying, it's there.
Nasikia amani maana mahubiri yale na maonyo yale Bwana alinijalia kupokea.
I feel peace because the preachings and the warnings the Lord enabled me to receive.
Na kama ningekutwa na moyo umejaa vita, ungenizika.
And could my heart be full of woe, you would have buried me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vita vije ndani ya mwili wako au maishani mwako, na moyoni huna amani na ndugu yule na dada yule na dada yule, utaomba hata useme uliseme mchawi alikuroga na akafa.
Battles to come in your body or maybe in your life, and you don't have peace in your heart with that brother or that sister or that brother. You will pray till you say the sorcerer bewitched you and died.
Maana Mungu hafanyi kazi mahali mtu hapendi.
Because God doesn't work where people don't love.
Lakini Bwana akawa amejalia pendo.
But the Lord enabled me love.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vita viko kweli, wameomba kweli, lakini ndio kuugua kunakuja saa 1, saa 3, saa 4, saa 5.
The battles are there truly. They've prayed truly. But that's when it's so serious and serious. 7, 9, 10, 11. Okay.
Kufika saa 5:30 nikasikia nimeenda.
Getting to 11:30, I felt I'm taken to the end.
Nimeenda.
I'm totally far.
Najisikia sio mimi tena.
I feel I'm no longer the same.
Kama roho imeenda, ni kama nimezimia.
Like the soul has gone away. Like I've fainted.
Niko mbali, mbali.
I'm very far, very far.
Nasikia akili zimeenda.
I feel the understanding has gone away.
Nilifikishwa mbali jamani.
I was taken very far.
Lakini Mungu yuko.
But God is.
Yesu anaokoa.
Jesus saves.
Nilifikishwa mbali.
I was taken very far.
Najisikia sio mimi tena.
I felt I'm no longer the same.
Ni kama roho imeenda.
Like the soul has gone away.
Nusu saa hiyo.
That's half an hour.
Haleluya. Mama watoto wameketi pale.
Hallelujah. My wife is seated there.
Afanyeje?
What will she do?
Ndani ya neti ya kukaliki. Ni kama pumzi inakatika.
In the night, I could not sleep. Like I'm lacking the breath.
Taa sitaki.
I don't want the light.
Nikitoka nje kwenye hewa ni kama ambaye ndio hakuna hewa.
When I get out now, there's kind of no air for me.
Yesu ni Bwana.
Truly, Jesus is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufika saa 5:30
Get to 11:30 midnight,
kama mtu amezimia.
like I had fainted.
Huko duniani anapelekwa ICU.
Outside there, you are taken to the intensive care unit.
Lakini kumbe saa 6 imefika.
But now it has come to midnight.
Huko mbali niliko huko nikasikia watu wanasema golo golo, wanapiga ngoma.
The far end I was, I heard people cheering down there.
Wanapiga baruti huko mbali.
They are striking explosives down there.
Sasa huko mbali huko kafahamu kakaja, hao wanaopiga nduru na kelele si wanashangilia wameona mwaka mpya?
Now from far there, I know how came those who cheer up, they cheer, they've seen the new year.
Basi kama wanashangilia wameona,
Now, if they are cheering, they've seen the new year.
basi na wewe wameona mwaka mpya.
You too, you've seen the new year.
Siwezi, lakini nikafungua macho.
I'm not able, but I opened my eyes.
Tuna saa yetu ya ukutani, tulibarikiwa huko Eldoret, tumeibandika hapo kwa udongo hapa.
We had our wall clock. We were blessed in Eldoret. We had mounted on a muddy wall.
Nikawasha mshale wa kibiriti huku, siwezi, nikawasha nikaangalia, oh, imefika saa 6 hata inaanza kupita sasa.
I lit a matchstick. I'm not able that time. I lit it and look at the time. Now it's already midnight. Past midnight, okay.
Oh, wale wanaoshangilia wanashangilia wameona mwaka mpya.
Those who cheer up, they cheer up. They've seen the new year.
Okay, mwaka mpya ule ambao mimi nimeambiwa sitauona.
Okay, the new year that I've been told I won't see.
Basi nikasikia amani.
Now, I felt peace.
Sina wewe umeona mwaka mpya basi.
You too, you've seen the new year then.
Ikiwa hao wanapiga makelele, maana mwaka unaanza saa 6 za usiku, tarehe 1 inaanza saa 6 za usiku.
If they are not making noise, because the year starts at midnight, first start from midnight, those who cheer up, they've seen the new year, 2002.
Hao wanapiga kelele, si wameona mwaka mpya 2002? Basi na wewe si umeona?
You too, you've seen the new year.
Nikasikia furaha, nimeona.
I felt joy in my heart.
Nikasikia amani moyoni.
I felt peace in my heart.
Basi hata wewe umeona mwaka mpya.
So you've also seen the new year.
Siwezi, naugua.
I'm not able suffering.
Kukaja sauti kubwa ndani ya moyo wangu, wameshindwa wale, wameshindwa wale waliosema hutaona mwaka mpya.
A voice came very huge in my heart. They have been defeated. They have been defeated. Those who said, you won't see 2002.
Wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa.
They have been defeated. They have been defeated. They have been defeated.
Kwa kweli kulikuja sauti nono, wameshindwa wale waliosema hutaona mwaka mpya.
Truly a very heavy voice came. They have been defeated. Those who said, you won't see the new year.
Nikachangamka.
Okay, I cheered up.
Ilikuwa hiyo ni sauti ya Bwana Yesu.
That was the voice of the Lord Jesus.
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wameshindwa kweli.
And they are truly defeated.
Siwezi kweli, bado naugua, lakini wameshindwa.
I'm not able. I'm still suffering them, but they are defeated now.
Maana mkutano huo nilikuwa nimejaliwa amani.
Because that crusade, I was enabled peace.
Lakini vita vije na huna amani,
But for the word to come and you don't have peace,
Mungu hafanyi kazi.
God doesn't work.
Nikapiga magoti, siwezi hapo kwa mavumbi na kastulu niseme angaa asante.
I knelt down. I'm not able, down there on the dust, and with a stool with me, at least to say thank you.
Hata kusema asante unakata pumzi.
Even say thank you, I could not breathe well.
Dakika haikuisha, hata nukta hazikuisha,
Before a minute, before any fraction of a minute, now the heavy sound sleep came.
kaja usingizi mzito. Jisingizi nono lilikuja kama mtu amekula madawa ya kulevya au amedungwa sindano za kulala, na ilikuwa hiyo ni sindano ya Bwana Yesu.
Very sound sleep came. Like one was taken, who has been treated to sleep over. And that was the needle of the Lord Jesus.
Hapo hapo kwa magoti nilipiga magoti nimwambie Bwana asante.
Right there on knees, I tell the Lord, thank you.
Hata ile asante, kusema asante niliisemea kule moyoni, maana kusema asante hatua hiyo unasikia pumzi zinaangama, usingizi mzito.
Even saying thank you, I said in my heart. Because saying thank you, I feel there's no breath. Very sound sleep came.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kumbe ilikuwa ni operation ya Bwana Yesu.
Yet that was the operation of the Lord Jesus.
Ana operate zile njia za pumzi ambazo zimeingia chafu mpaka napumua vibaya.
He is operating all the breathing system.
Yesu anasafisha mapafu, kidneys.
Jesus is cleaning everywhere. All the lungs, all the kidneys.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bronchioles hizo za kupumua anasafisha.
He is cleaning every area.
Nafungua macho ni saa 12 asubuhi.
Opening my eyes, it was already 6 in the morning, right there.
Hapo hapo kwa stulu nilipo. Naona kumemeta. Hallelujah.
Hallelujah.
Nimesahau niko wapi.
I've forgotten the place I'm in.
Mama ameketi pale.
My wife is seated next to me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na washuhudia mjue tuna Mungu aliye hai, Mungu wa Baba mwenyewe.
I testify to you, you should know we have a living God.
Leo ninyi mmejaa woga, woga, na woga umekuja kwa sababu ya roho zisizo na amani, vita, uchungu, manunguniko, malaumu.
Today you are full of fear. And fear has come because your hearts are not peace. Battles, murmuring and bitterness, and blaming.
Na Yesu ni yule jana, leo na milele na milele, anaweza, anaweza kwa ajili yako.
And Jesus said yesterday, today, and forever and evermore is able. He is able.
Lakini Mungu hafanyi kazi penye uchungu na ghadhabu na malumbano.
But God doesn't work where there's bitterness.
No, hafanyi kazi.
No, he doesn't work totally.
Fanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nasikia amani.
I feel peace.
Na nani ameketi pale?
And who is seated here?
Nimemsahau.
I've forgotten her.
Ni mama watoto kweli, lakini nimemsahau.
She's truly my wife, but I've forgotten her.
Na hapa niko wapi hapa?
And where am I right now?
Mpaka baada ya dakika kama 5 ndo ukanda ukafunguka sasa.
After around 5 minutes, now I got to know her.
Wewe si tangu juzi mgonjwa?
You've been suffering from the other day.
Na saa 6 za usiku.
And midnight, okay.
Oh. Na saa hiyo basi nasikia amani kama ambaye nimezaliwa.
And that time then, I feel total peace.
Sijui watoto wachanga wanasikiaje, maana akikuangalia hivyo unaona kama malaika, maana hana neno na mtu.
I see, I don't know how do the infants feel when he looks at you, it's kind of, and because it's very innocent.
Nasikia amani.
I feel peace in me.
Na zamani nilikuwa nikiugua usiku moja nimechoka.
And I used to suffer only one night, and that time I was feeling peace every place, every place, peace, and peace, and peace.
Saa hiyo nasikia amani kila mahali, amani, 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 amani. Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia hebu, maana kidogo amelemewa.
I tell her,
Namwambia basi nasikia kumshangaa ni nani huyu?
at times she's slumbering. So I feel I'm shocked with her. Who is this?
Anasema una nini?
She says, what's wrong with you?
Je, umepona?
Are you healed?
Namwambia nime.
I tell her, yes, I'm healed.
Lakini bado nashangaa.
But I'm still shocked with this.
Ni nani huyu?
Who is this then?
Sasa umepona kweli?
Now then, have you recovered? Yes.
Namwambia nipikie chai.
I tell her, prepare tea for me.
Akabambanya maziwa akapata.
She got some milk.
Zamani nilikuwa nikiugua
I used to suffer at first.
usiku mmoja sitaki hata kula.
Only one day I could not eat.
Lakini nasikia njaa ya hakika basi.
But I feel hungry, certainly.
Lakini nashangaa na kila kitu.
But I'm surprised with everything.
Watoto wameamuka na washangaa, wanasema dadi, lakini mimi naona hawa nao ni akina nani?
The children have woken up. I'm surprised with them. They say, Dad, but who are these people then?
Kwa mbali kuna ni watoto, lakini nawashangaa kuonyesha nilikuwa nimepelekwa mbali.
From far, I feel they are my children, but I'm surprised with them, showing I was taken to the end.
Mimi nilitoka mautini nikaingizwa uzimani.
I came from death and got to life.
Kutoka mautini kuingia uzimani.
I came from death and got to life.
Kutoka mautini kuingia uzimani.
I came from death and got to life.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uko humu hupendi kuonyeka, hupendi kufundishika, hupendi kukemewa.
But you are here, you don't like the warnings, you don't like the teachings, you don't like being rebuked.
Mungu akanijalia siku hizo
God enabled me that time.
kupenda.
Love.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutoka siku hiyo mpaka kesho asima ilienda,
And from that day to tomorrow, asthma went away.
uzima uliingia. Haleluya.
Hallelujah.
Vita viko, lakini vita vijapo vikukute una amani moyoni.
Battles are there, but whenever it comes, they should find you with peace.
Lakini mtu wa uchungu chungu, vita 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 vita, uchungu.
But one of bitterness, bitterness every time.
Utaomba na kuombewa, lakini shetani haendi mbali.
You will pray and be prayed for, but the devil won't go far.
Ni sawa sawa wafukuza mainzi kwa kikapu, lakini kikapu hili lina harufu mbovu, unayafukuza, lakini anafanya ukianza kuenda
Like you are chasing all the flies from a bag, but this bag has an odor smell. You are chasing the flies away, but they just make noise from when you start moving, they're there moving with you.
toa ile kitu imeoza uchungu, utie pendo.
Get out of the smelling thing, bitterness, and bring love.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, anafanya kazi na wapendao.
God is love. God is love. He works with those who love.
Mwaka huu kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kumlipa pendo, si mabaya.
This year, everybody to be indebted to pay love, not bad thing.
Na Mungu atafanya kazi pamoja na nyinyi.
And God will work with us.
Mungu atafanya kazi pamoja nasi.
God will work with us.
Na Mungu atafanya kazi pamoja nasi.
And God will work together with us.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Hafanyi kazi kwenye uchungu na ghadhabu na manunguniko na uchungu.
He doesn't work where there's bitterness and wrath.
Hata tajiri anakutesa, penda.
The boss is oppressing you, love instead.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Pendo.
Love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Anasema msiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
He says, don't owe anyone if not loving one another.
Kule kusema usizini, mtu umfuataye uzini naye, huyo umekosa pendo.
Saying don't commit adultery. One you follow to commit adultery with, that you have lacked love.
Huyu mtu huyu unayemfuata huyu ni msichana wa mtu, ni mvulana wa mtu, ni mke wa mwingine, ni mume wa mwingine, wamfuata umshawishi ili akupende, maana yake humpendi.
This person you follow here, be somebody's girl, somebody's boy, somebody's wife, somebody's husband. You follow him and influence him that he loves you. The meaning is you don't love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka akufuate wewe uwe mke kwake,
You want him to follow you, then you be a wife to him,
aende jehanamu.
that he goes to hell.
Lakini tukipendana
But should we love one another?
mawazo hayo hayako.
These thoughts will never be there.
Tukipendana mawazo hayo hayako.
When we love each other, these thoughts won't be there.
Kila mmoja anawazia mwenzake mema.
Everybody's thinking good of his partner.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja anawazia mwenzake.
Everybody's thinking his partner good.
Kila mmoja anawazia mwenzake.
Everybody's thinking good of each.
Kujifunza kusameheana.
Learning to forgive one another. Okay?
Kanisa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu.
Wetu wa zamani,
Yeye ni Mungu wa zamani,
wetu wa zamani,
yeye ni Mungu wa upendo,
wetu wa zamani,
Mungu wa zamani,
wetu wa zamani,
yeye ni Mungu wa zamani,
wetu wa zamani,
Mungu wa upendo, yeye ni Mungu wa zamani,
wetu wa zamani, wetu wa zamani,
Mungu asiyeshindwa, ni Mungu wa zamani,
wetu wa zamani, wetu wa zamani,
yeye ni Mungu wa upendo.
wetu wa zamani.
Kanisa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Kanisa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Wapendwa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Wadada tufurahi tena tumsifu.
Wetu wa zamani,
Mungu asiyeshindwa.
wetu wa zamani.
Nawaomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Roho anarudia neno hili,
The Spirit is repeating this word
maana hapo ndipo kwenye wokovu wetu.
because that's where salvation is.
Bwana Yesu ameishi na wanafunzi wake,
The Lord just said his disciples, he has resurrected,
amefufuka, anawaaga kupaa kwenda mbinguni.
he is bidding file ascending to heaven.
Akaita amri mpya hii.
He called it a new commandment.
Amri mpya nawaachieni, mpendane.
A new commandment I give unto you, you love one another.
Amri mpya nawaachieni, muwe na upendo.
A new commandment I give unto you, you should have love with you.
Maana Mungu anafanya kazi na wapendao.
Because God works with those who love.
Hakai mahali penye ugomvi, matukano, malauni, uchungu.
He doesn't abide where there's wrangles and blaming, bitterness.
Mtu amekukosa, ni heri mwambie dada, ndugu, hili umelifanya na hili umelinena, umelenga nini?
One has wronged you. It's better to tell my brother or sister, you've done this to me, and you've uttered it. What do you mean?
Ukiona huwezi kuachilia, huwezi kuvumilia, shetani anakupa moyoni, kwa nini amesema hivi na kwa nini akafanya hivi?
When you say you are not able to pardon or persevere, the devil is giving in your heart, why has he said this? And why has he done this?
Hivyo uko utumwani.
That you're in slavery.
Ni heri ndugu yule au dada yule umuulize, dada mwenzangu, ndugu mwenzangu, sielewi hili umelitamka kwa jambo gani?
It's better that brother or that sister, you question him, my fellow sister, my fellow brother, I don't understand this way. Why have you uttered this?
Maana unapoona umeingia vita moyoni, kwa nini mtu kama mimi ananiambia hivi?
Because whenever you get to battles in your heart, why want to tell me this way?
Hivyo wewe uko vitani, uko katika ghadhabu, utahesabiwa wewe hupendi.
That you're in the battle, you are in wrath. You'll be justified not to be loving.
Ikiwa huwezi kuvumilia, sema kweli, dada njoo hapa, mke wangu njoo hapa, bado umefanya hili, umelenga nini?
If you can't persevere in this, say the truth. Sister, come here. My wife, come here. You've done this. What do you target?
Ili usiwe utumwani ukaingia dhambini kutopenda.
Lest you get to slavery and get to sin not loving.
Na ukiingiwa na kutopenda, uchungu, vita, ghadhabu, utaona umemhuzisha Roho Mtakatifu.
And once you get to bitterness and wrath, that will grieve the Holy Spirit.
Anahama, anakaa kando, utaona udhaifu umeingia, utaona amani huna,
He vacates. He stays far from you. You'll see weakness coming in. You'll see peace going away.
kwa sababu moyo wako umeingia vita.
Because your heart, you've got to battles.
Vita viko si kwa sababu umeingia vita, lakini kwa sehemu kubwa manyonge mengi yanapata watu kwa sababu moyoni mwao mmejaa vita.
The war is there, but because you've got to battles, and to a bigger portion, so many weaknesses come to people because in their heart they be denied to love.
Ni heri asemaye kweli.
It's better one who says the truth.
Kwa hivyo jambo hili mwambie Bwana Yesu, mimi ni mtu nisiyependa.
So this word here, tell the Lord Jesus, I'm one who doesn't love.
Hatuwezi kujiumba wenyewe, hatuwezi kujiokoa wenyewe.
We can't create ourselves. We can't save ourselves.
Ikiwa Yesu alisema amri mpya nawapa, mpendane,
If Jesus said, I give you a new commandment, you love one another.
yeye anafanya kazi kwa wapendao.
He works with those who love.
Mwambie Bwana, niondolee pendo la unafiki, uniumbie pendo kamili ndani mwangu, pendo kamili ndani mwangu, niwe yule apendaye.
Tell the Lord, remove from me hypocritical love and create in me perfect love. Perfect love in me. I should be that one who loves.
Upendo wako uumbike ndani mwangu, maana apendaye anaamini yote, anavumilia yote, hakati tamaa, anasamehe, anakuachilia.
Your love to be created in me, because one who loves believes in all. He perseveres with all. He doesn't despair. He forgives. He pardons.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, umetuweka hapa maana tulipendwa.
Tulipendwa na baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, ijapo tulikuwa na manyonge mengi. Pendo hilo ndio likatufanya tuone tuko salama mikononi mwao. Lakini unaona leo Baba, tumeacha pendo hilo, tumeacha pendo hilo. Bwana, umeona ndugu yule na yule, upendo ule aliopendwa nao hata akaokolewa, akaona ni vizuri kufuata wewe Mungu. Yeye ameuacha leo, anavita na jirani na ndugu mwenzake, dada mwenzake, na mkewe na mumewe. Ndio maana vita viko mwilini mwake, maishani mwake kila saa, maana amenyang'anywa pendo. Jalia Baba Mungu wa mwanzilishi, ukaturegeshee pendo la kwanza, pendo lile la kwanza ambalo ndio amri yako Bwana, liumbike ndani ya kila mmoja. Maana hatukuanza hivyo Bwana, tulianza na upendo mwingi. Regesha ndani ya kila mmoja, na yule hajaumbika kupenda umjalie Bwana ndani ya moyo wake kuwa yule apendaye Baba, umuondolee pendo lenye hofu la unafiki, kuumbike ndani ya kila mmoja pendo kamili, ili wewe uweze kufanya kazi pamoja naye. Sante Bwana kutenda, maana hatuwezi kujiumbia wenyewe, na ninaamini Bwana tangu juzi hivyo unaumba, maana unataka ufanye kazi katikati ya ndugu hawa, hata afikie mema ambayo hana, hata afikie baraka ambazo hana. Sante Bwana kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, hata kama una manyonge namna gani, usikate tamaa.
Beloved, who is here and outside there, even if you are weak, don't despair.
Jaliwa kupenda tu.
Be enabled to love only.
Angalia hata siingii katika mema, ni wapi sipendi, wachukizwa neno gani katika mafundisho?
Look, you don't get to good things. Where haven't I loved? What is offending in the teachings?
Mwambie Bwana, nipe kupenda, niondolee upendo wa hila, niponye kule kuchukizwa moyoni mwangu, unijalie kule yule apendaye.
Tell the Lord, give me to love. Remove from me guilt love. Heal me being offended in my heart. Enable me to be loving.
Ni maonyo, ni mafundisho, uniokoe Baba, uniumbe moyoni mwangu pendo kamili, ili niingie katika mema yako, na zile baraka huna utazipata.
Be the warnings, be the teachings. Save me, Father, and create in my heart perfect love, that I get to your good things. And the blessings you don't have, you'll get them.
Ujaliwe kupenda, umtumikie Mungu kwa pendo.
Be enabled to love. You serve God with love.
Watoa chako ndani kuna kupenda, si kama anyang'anywaye, si kama afanywaye masikini,
You give your all, but with love. Not as if you are robbed, not as if you are made poor,
na Mungu atafanya kazi.
and God will work.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Unaona Bwana, tumewacha upendo wa kwanza tuliouona Baba kwako Bwana Yesu na kwa mwanzilishi wako. Tuko hapa maana tulipendwa, hatukudharauliwa, hatukutokanwa, hatukunung'unikwa. Tulipokosea tuliambiwa kweli, tulipoenda kando tulionywa, na kwanza tukapenda maonyo. Ndio maana ukafanya kazi pamoja nasi. Leo angalia Bwana, kuchukizwa kumeingia, kuchukizwa kumeingia, kutopenda kumeingia. Shetani amenyemelea mioyo ya watu wako kuwaondolea pendo. Samehe Bwana Yesu, ukamjalie kila mmoja pendo kamili Bwana, pendo kamili Bwana. Kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kumpenda, kila mmoja umpe uwezo wa kupenda mwingine, ukampe kila mmoja Bwana uwezo wa kupenda jirani, ili wewe ufanye kazi katikati yetu Bwana Yesu. Dada yule, ndugu yule, Baba unataka ufanye kazi ndani yake, aliye hapa, aliye nje, samehe watu wako Bwana, kawajalie kuwa wapendao, tajiri kwa maskini, tajiri kwa mfanyakazi Baba, kila mmoja ampe haki yake mwenzake Bwana, ukawape watu wako uwezo wa kupenda Baba. Ni asante na kushukuru, hatuwezi wenyewe Baba, walio hapa walio nje, Bwana Yesu, wajalie nguvu za kupenda Mungu, uwezo wako uingie maishani mwao Baba, ukawajalie kule wale wapendao kama Yusufu alivyopenda Bwana, kama Ibrahimu alivyopenda, akamtoa Yesu mwanawe wa pekee Isaka. Tujalie pendo hilo kama lililokuwa ndani ya Ayubu. Hata yuko katika dhiki alipenda. Shida zilizomjia hakunena makufuru. Matatizo yalipomjia Ayubu hakunena makufuru, bali alipenda Bwana. Asante Baba, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Katuregeshee pendo la kwanza Baba, upendo ule tulioanza nao tukaona uwezo wa kupona, uwezo wa baraka. Turegeshee kanisa lako Bwana upendo, pendo la kwanza, nguvu hizo Baba turegeshee Bwana Yesu. Tunakushukuru Bwana Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana kututia nguvu kupenda kila mmoja kuwa mdeni kwa mwenzake Bwana, ili ufanye kazi pamoja nasi. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anafanya kazi na wapendao.
God works with those who love.
Haleluya.
Hallelujah.
Mke kwa mume, mume kwa mke.
The wife and the husband.
Ndio Paulo anasema katika Waebrania 10, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
That's why Paul says in Hebrews, follow peace with all men.
Mtu wa kwanza ni baba na mama,
The first person is the father and the mother.
wa pili ni mke au mume,
The second is the husband or the wife.
wa tatu ni kanisa.
The third party is the church.
Amani na watu, moyo ulio safi.
Peace with all. A heart that is clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja ana bidii kumlipa mwenzake pendo, hata kama amekukwaza, amekutendea yasiyofaa, uwe na deni la kumlipa.
Everybody is diligent to pay his partner love, even if he has gone wrong and offended you, done you ill, been indebted to pay good.
Apendaye jirani yake hasemi simama hapo, wewe ni mrembo kabisa, dunia hii sijaona mtu kama wewe.
One who loves his neighbor doesn't whistle and stop her. You are so beautiful all over the world.
Na wasema hayo maana wamtaka urafiki.
And you say that because you want to be a lover.
Hilo si pendo.
That's not love.
Haleluya, hilo si pendo.
Hallelujah. That's not love.
Akishafanya hivyo na wewe umemtia motoni.
Once you commit the act, you've got her to hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wapenda nao hawana mawazo.
But those who love one another don't have such thoughts.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Na mimi naamini Mungu hakutupa neno hili kwa mwaka huu mpya, anataka arudi kufanya kazi katikati yetu.
And I believe God never gave us this word. He wants to return working in our midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wamejaa hofu humu humu, hofu, shida kidogo, hofu, hawajisikii wako salama, maana mioyo imejaa vita na
People are full of fear and fear. Fear, minor problem, fear. They don't feel they are safe because their hearts are full of battles.
haleluya.
Hallelujah.
Mungu ana wivu sana yeye.
And God, He's so envious.
Alituchagua atuhesabie haki, atutukuze, lakini anafanya kazi na wapendao katika kuwapatia mema.
He chose us that He may justify us and glorify us. But He works with those who love and giving them good things.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada pamoja.
We close our eyes. One brother to close with a prayer.
Ninakutukuza katika jina la mwanao Mtakatifu Yesu, Mtakatifu Yesu, Mungu wa missionary Mzee Elisha, baba yetu wa imani na mama mwanzilishi, uishie leo ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ni wewe Bwana umesungumuza ujumbe wa kipekee ukitumia kinywa cha mtumishi wako, maana umetuona ni kanisa ambalo tumepoa, hatuna upendo tena tuliouona kwa mwanzilishi missionary na mama yetu walivyotupenda wakatuweka Bwana mji huu kwa amani, na tukaona mibaraka kwa sababu kulikuwa na watu wenye pendo. Leo pepo ameingia kwetu, tumekataa kutembea katika kupendana. Leo tunachukiana, tunaoneana wivu, ndio sababu pepo ametuteka nyara, hatutembei katika pendo. Nina hakika kwa sababu ni wewe ambaye umezungumza kwa usahihi mwingi ukikitumia kinywa cha mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba uliyemsimamisha katikati yetu, utatupa mwaka huu kutembea katika neno pendo, maana Bwana bila pendo hakuna atakayekuwa na wewe. Mungu wa mwanzilishi Nina hakika Bwana umezungumza na kila aliyelia kwako umemuumbia dada, ndugu ambaye Bwana amedai kutoka kwako neno pendo, Bwana umemuumbia na utamwajalia kulitunza na kutia matendo neno hilo Bwana, ili likazae matunda katika maisha yake. Nina hakika umesikia na utazidi kuwa pamoja nasi Bwana. Naomba kwa ajili ya nyumba Bwana ya mwanzilishi wako, ni wewe Bwana uliyempa Bwana mtumishi wako mwanzilishi wa imani hii, baba yetu wa imani, missionary Mzee Elisha, familia hiyo Bwana, wajalie mkubwa kwa mdogo Bwana, amani, uzima na kuzidi kutembea katika msingi huo Bwana. Nami naomba Bwana uzidi kumtia mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba ushujaa Bwana, aweze Bwana kuturegesha katika msingi huo, maana ni wewe Bwana umeona tumetoka katika msingi wa pendo, ndio sababu umezungumza kwa usahihi mwingi. Mungu wa mwanzilishi, ninakutukuza nikiwa na hakika ni wewe umezungumza na umetuumbia kanisa lako lote Kenya, Uganda, Tanzania na ulimwengu kwa jumla, pendo lako mwaka huu Bwana, ili ukazidi kufanya kazi pamoja nasi Bwana. Asante Bwana, tumeianza ibada hii mikononi mwako na sasa tunairegesha tena mikononi mwako, tukiwa na hakika Mungu wa missionary na mwanzilishi uko pamoja nasi Bwana. Tufumue kwa amani tunapoachana kimwili Bwana, kiroho tuwe pamoja, utupeleke manyumbani kwetu kwa amani Bwana, na utuajalie kulitia neno hili matendo na kulitia Bwana katika kazi, ili lizae matunda kwetu. Nina hakika umesikia na umetenda na umetimiliza. Nani katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana.
Amen. Asante Bwana. Mama sauti kwa imani, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Ninashukuru Mungu kwa sala zenu na maombi yenu. Mungu ameniinua tena. Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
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 Uinuliwe Mungu wa mapendo, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Mungu uishie, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa